Hidaya ikiwa ni sehemu ya pili, ndo sehemu ya mwisho. Msimulizi wa simulizi hii inaitwa Ankojay. Simulizi ya Hidaya imeandikwa na mwandishi Sumaiya Mwendo. Na katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo bidada Kemi akiwa na yule mtoto Hidaya walikuwa kwenye matembezi yao huko mnadani. Sasa waliweza kurudi, lakini sasa kipindi hapo kule mnadani, kumbuka walikutwa na yule bwana Abdul. Na bwana Abdul alichukia baada ya kumwona yule mtoto Hidaya anakula mishikaki, zile nyama mishikaki kule mitaani. Kitendo kile bwana Abdul hakukipenda. Sasa je, baada ya kurudi nyumbani, nini kilichoweza kuendelea? Karibu sana msikilizaji, tupate kujua mwendelezo wa hii simulizi. Hii ni Ankojay Simulizi, na kwa simulizi mbalimbali basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata simulizi zangu ambazo ninaziachia kila siku. Karibu. Majira ya saa 3 za usiku, tukiwa tupo chumbani, nilikuwa namwandaa Hidaya ili aweze kupata kulala. Nilianza kumsimulia hadithi nzuri sana, na mwishowe Hidaya alilala yule binti. Taratibu sasa nikawa narejea chumbani kwangu. Hapo nikawa na chat na yule mkaka yule Gerson, sijui mnamkumbuka? Yule mkaka ambaye ni mwalimu wake na Hidaya. Niliwaambia kwamba Gerson alionekana kama anaonesha nia kunitakataka kimapenzi, na si haba, ni mkaka mzuri tu mwenye kuvutia. Na kiukweli amenikamata kutokana na ustaarabu wake. Yaani mpaka raha. Nyie unampata mkaka mstaarabu. Aha. Unaenjoy kwa raha zako nyie, sikwambie mtu. Sasa pap, si nikagongana bwana, macho ana kwa ana na Abdul. Abduli huyu hapa. Yeye anaboa. Hana tabia kulala kabisa. Sijui anawaza nini kwenye kichwa chake ese. Kwa sababu yeye raha yake kubwa ni kuniona mimi nahangaika hangaika tu, basi nadhani ndio huwa anajisikia raha. Sasa ghafla Abdul akaniambia huyo Gerson sio kijana mzuri, acha mazoea naye. Ha? Nyewe vipi? Kwanza mimi nikabaki namtazama tu Abdul. Yaani wakaka wengine wana wivu nyie. Iwapo Gerson sio mwema, kwani Abdul ndo mwema? Na huo wema wake sijawahi kuona hata siku moja. Iweje tu from nowhere tu anatoka huko anakuja kuniambia eti Gerson sio mwema, achana naye. Ye kama nani by the way? Nikamwambia samahani, kama nitasema siwezi kuacha kuzoeana naye, wewe utanifanya nini? Utachukia bwana Abdul? Yaani hapo msikilizaji nilimwambia, afu nikawa naendelea kutembea huku nikizidi kuchat na Gerson. Mimi sikumjali Abdul. Yeye mwenye kijakazi tu pale, alafu anataka kwanza kunipelekesha mie. Mshare wa hasira na chuki dhidi yangu iliweza kucheza kwenye kichwa chake. Nawezaje kukosa aibu na kumjibu ninavyojisikia? Kwani mimi namfahamu hata kidogo? Hata simfahamu. Namjibu vizuri, hasira zake akanifuata. Akanipokonya simu, kisha akaitupilia mbali huko chini, simu ile ikasambaratika. Sasa nikataka nimtukane nikashindwa. Yaani la kusema sina, kwa sababu simu yangu kwanza ilikuwa ni mpya na ndo kwanza ilikuwa na miezi miwili, na sikuwa na pesa ya haraka haraka kupata simu nzuri na ya gharama kama ile, kwa sababu pesa yangu huwa ipo tu kwenye mgawanyo maalum pindi pale ninapopokea kila mwezi. Ni 600,000, hivyo 200,000 ninamtumia baba na mama nyumbani, na 200,000 yani sijui nisemaje, inatosha kabisa ndani ya mwezi mzima, kwa sababu mimi sina matumizi ya maana, kwa sababu nategemea kila kitu hapo hapo kwa bosi wangu. Sasa akaniambia kwamba eti Gerson yeye ni mgeni tu katika ile shule ya Hidaya, Abdul akaendelea kuniambia, yaani umemzoea sana Gerson kupita kiasi. Huoni kama unatengeneza hatari kwa mtoto? Nimekuonya ukae naye mbali. Kama kweli unajali kuhusu Hidaya, kaa mbali na Gerson. Nyie, kusema ukweli, nisingeweza kumsikia mwanaume huyu mwenye roho mbaya kushinda wote duniani, kwa sababu kulikuwa kuna haja gani ya kupasua simu yangu? Na kuhusu Hidaya, ameona lini nikiwa simjali? Hata hivyo haelewi kitu huyu. Yaani atakuwa kama ana wivu juu yangu mimi, kwa hiyo anahisi kabisa yani ukaribu wangu mimi na Gerson kama hivi ile ndo ni huyu kaka. Afa akaniambia eti sahau kuhusu simu yako, nitakuletea mpya, kikubwa uwe tu mtiifu kwa yote ninayokuambia, achana na Gerson. He? Sasa ningewezaje kuwa mtiifu kwake? Kitu pekee ambacho niliweza kukifanya ni kumzaba kofi la nguvu mno, mbonge mbao. Lakini ile kofi nilomtandika bado halikuweza kuponya jeraha langu la moyo, maumivu ambayo nilikuwa nayapata. Hivi Abduli ni nani hadi aingilie maisha yangu? Mnajua msikilizaji, machozi yalinitoka kwa sababu mtu huyu alikuwa ni karaha kwangu. Niliteremka ngazi kufuata simu yangu ilikuwa imevunjwa vunjwa, kisha nikaweza kuiokota vipande vyake vidogo na nikatoa laini za simu, kisha nikaondoka kurejea chumbani kwangu. Usiku huo ulikuwa ni mbaya sana kwangu, naweza nikasema hivyo. Hata hivyo, sijui nisemaje. Hata kama usiku ulikuwa ni mbaya, lakini ndio hivyo. Kuliweza kupambazuka na niliweza kuamka, nikaandaa kiamsha kinywa kidogo tu kwa ajili ya Hidaya. Hapakuwa na haja ya kumjulisha na Abdul, kwa sababu mhusika wa chai ambayo mimi nimeipika alikuwa ni Hidaya. Hidaya akaniambia, Auntie Kemi, you are the best. Lakini mbona leo chai ni ndogo na uhakika mjomba atataka atumie chai yangu yote bila kunikumbuka. Aliongea Hidaya, nikamwambia sikia Hidaya, kula bila wasiwasi, sawa? Usifikiri kuhusu mwanaume anayetishia tishia hapa. Hakuna kinyago chochote kitakachoweza kutisha. Msikilizaji, Hidaya alihofia kwa sababu huyu mwanaume alikuwa ni zaidi ya mlinzi na alikuwa ni mjomba tu kwake. Na kumbe Abdul ndiye aliyependekeza kwamba mimi nije kuwa kama msaidizi wa hapo nyumbani kwa ajili ya kumsaidia Hidaya. Lakini mimi nilimuona kama shetani kusema kweli. Japokuwa Abdul hatishi. Abdul naye ni mzuri sana. Sasa Hidaya akaniambia Auntie Kemi, lakini mjomba yeye ni mzuri sana na anakupenda sana Auntie Kemi, tafadhali usimchukie, mbona yeye anakupenda. Aliongea Hidaya, nikahisi kupagawa. Iweje anamtetea huyo mpuzi? Nikamwambia Hidaya, wewe kula tu. Nilimwambia kisha nikawa nampapasa pasa nywele zake. Wakati huo aliwasili Abdul mezani na kuona sikumwandalia kiamsha kinywa chochote kile. Abdul si akaoji bwana, eti cha kwangu kiko wapi? Afa alinioji kwa upole kana kwamba labda amesahau kuhusu tukio la jana usiku alilonifanyia. Nikamwambia samahani bwana Abdul, unaweza kusubiri kiamsha kinywa kinachoandaliwa na Asia? Siwezi kufanya kazi ya mtu mwingine ndani ya nyumba, sawa? Kazi yangu ni kwa ajili ya Hidaya tu na sio wewe. Wewe ni kikaragosi tu kama vikaragosi wengine humu ndani, kwa hiyo usinipelekeshe. Abdul nilimjibu kwa jeuri, akaniambia sawa, ongea utakavyo, ila naomba uwe na heshima, sababu mimi unifahamu vizuri wewe, sawa? Mimi napotoa amri unatakiwa utekeleze. Niandalie kiamsha kinywa. Nikamwambia wewe Abdul, wewe nisikilize.
Labda mimi nitakuwa nimerukwa na akili ndio nitakuandalia kiamsha kinywa. Yaani mimi Kemi niandae kiamsha kinywa kwa ajili yako wewe Abdul. Labda niwe chizi. Nilimwambia hivyo, ndipo alipojitokeza Duli. Duli akanisisitiza kwamba nimwandalie kiamsha kinywa Abdul. Msikilizaji, sijui kachanganya, kuna Duli alafu kuna Abdul. Kwa hiyo Duli akaniambia nimwandalie eti Abdul kiamsha kinywa. Nikafanya hivyo bila kupenda kwa sababu Duli alikuwa amesema. Hata hivyo sikupika vizuri, niliunguza unguza mayai, nikazidisha chumvi, yani ili mradi tu. Kisha maziwa nikayaacha yamwagikie kupoteza ladha muhimu, kisha nikamtengea pale nikiwa na imani kabisa nimempa funzo kwa huyo mwanaume kwa kuvunja simu yangu. Yaani hawezi akavunja simu yangu alafu anataka nimwandalie breakfast. Aliponja tu akahisi kutapika. Kwa sababu hiyo tu nikajua ataacha kula. Cha kushangaza lilikula hivyo hivyo mpaka likamaliza eti kila kitu. Lakini maskini ya Mungu aliweka sura ya huzuni. Nikajisemea na wazimu huyo. Anahisi nitamuonea huruma. Mbona atanikoma na bado? Yaani univunjie simu afu nikupikie mapishi mazuri. Mimi nikamuinua zangu pale Hidaya ambaye alikuwa ameshashiba tayari, nikamnyanyua pale kisha tukaelekea nje. Sijui ni kwa nini Duli na wengine wanamnyenyekea sana Abdul. Ili hali Abdul ni mlinzi tu wa kawaida, afu anamnyenyekea. Kwa kweli mimi nisingeweza kufanya huo upuuzi. Hata kama ana nguvu za kunipiga, tutapigana tu. Yule dereva wa taksi Diku hakufika hiyo siku na sikujua ni kwa sababu gani. Hivyo tulilazimika kuongozana na Abdul. Hakika sikuipenda hiyo safari. Sasa sikuwa na namna kabisa, ningefanyaje? Katika safari yetu bwana, mimi nilikuwa nikicheza na Hidaya michezo mbalimbali. Na hapo ndipo gari ilipoweza kusimama ghafla. Sasa Hidaya akasema, baba kuna tatizo gani? Hi! Kwanza lile neno baba unajua haikuwa mara moja kwa Hidaya kuweza kulitamka hilo. Sasa kwa sababu neno baba haikuwa mara moja kwa Hidaya kuweza kufanya makosa kumuitaita mtu huyo. Hivyo nilianza kupatwa na mashaka kwamba huyu kuna uhusiano wa baba na mtoto. Maana haiwezi kuwa makosa kila mara Hidaya anaita baba. Kwa hiyo nilikaa kimya kama vile hakuna kitu najua. Yaani kama vile sikusikia, nikakaa tu kimya. Nahisi kuumwa, ndio maana nimesimamisha gari ghafla. Abdul aliposema hivyo mimi sikuonyesha kushtuka hata kidogo. Auntie Kemi, tafadhali muangalie basi mjomba atakuwa na tatizo gani. Ilibidi niteremke kwenye siti ya nyuma nikaenda siti ya mbele ya dereva. Nilihitaji kumwangalia na tatizo gani. Nilipojaribu kumuuliza hakuwa na jibu kwangu, zaidi tu ya kuniambia kwamba alipata hitilafu kidogo ya tumbo, hivyo atakuwa yuko sawa. Nilicheka kimoyomoyo, maana ni chakula kibaya nilichompikia na hisi ndio kilimchafua tumboni. Baadaye alikaa sawa Abdul, aliweza kuendesha gari mpaka kwenye shule ya Hidaya. Nilimtoa kwenye gari na kumsindikiza mpaka darasani. Wakati natoka nikakutana na mwalimu aliyesema ya kwamba Jumamosi ya wiki hiyo kutakuwa kuna mashindano ya michezo kwa shule mbalimbali za watoto na utakutana katika shule hiyo. Hivyo ni bora zaidi kama tukihudhuria kama wazazi wa Hidaya. Mimi nikamwambia bwana samahani, kwa sasa baba yake Hidaya hayupo, hivyo nitakuja na dereva wake, maana msaidizi wake pia atakuwa yuko busy. Hapo kwanza niliongea kwa udadisi, iwapo mwalimu huyu akiwa anamfahamu baba wa Hidaya lazima atasema ni nani. Sasa mbona umekuja naye leo pia? Alafu unaniambia babake Hidaya hayupo kivipi? Mwalimu huyu aliongea na kuniona mimi ni mtu wa ajabu sana. Ina maana nakaa na mtoto ambaye simjui hata baba yake. Yule mwalimu aliondoka zake, nikatoka nikiwa ninatabasamu. Ina maana hawa wananificha mimi tu. Kwa hiyo hata Hidaya walimfanya muite baba yake, yani awe anamuita mjomba. Wana maana gani?
Unajua nilitakiwa kufahamu kuhusu hilo pia, kwa nini wanidanganya? Basi kwanza nikarejea kwenye gari, nikakuta Abdul akiwa amelalia usukani. Nilipata hofu kidogo, kwanza nilimshika shingoni mwake. Ha, siamini. Alikuwa wa moto. Alikuwa ni wa moto sana, mpaka akanitishia amani. Nikamwambia, wewe mbona wa moto hivyo? Unajua hapo kwanza nilimhoji kwa hofu. Lakini yeye akanijibu tu kwamba usijali, mimi siwezi kufa. Aliponiambia hivyo kwanza nikabaki na hofu dhidi yake, kwa sababu siwezi kuendesha gari sasa. Nani atakayetupeleka? Nani atakayeweza kutupeleka? Nilitamani kumpigia Diko na nikakumbuka kwamba sikuwa na kabisa mimi na simu. Mimi nikamhoji tunafanyaje sasa? Nilipomhoji hivyo akawasha gari yake hapo. Hakukaa kwenye hali nzuri kabisa kusema kweli. Alijitahidi hivyo hivyo kuendesha gari kuelekea nyumbani. Mimi nikamwambia kwa nini tusiende hospitali? Unajua afya yako sio nzuri. Hapana, sitafanya hiko kitu. Mpigie simu Duli, mwambie kwamba naumwa. Aliongea kwa sauti ya uchovu sana mpaka nilimuonea huruma kwa mara ya kwanza. Hakika hakustahili huruma yangu hata kama yeye ndiye baba halisi wa Hidaya. Nikamwambia lakini simu yangu. Akasema sahau, chukua ya kwangu kama unataka. Alinipatia simu yake na mapema nikamtafuta Duli, ambapo yeye Abdul alikuwa amemsave tu Dula. Basi hakuchelewa kupokea na kutamka neno bosi. Kwa sababu huyu Duli, au tumuite Dula ili iwe rahisi kuweza kunielewa, huyu Dula hakuwa hakijua kwamba ni nani aliyeshika ile simu ya Abdul. Mimi nikamjibu kwa kumkatisha, nikamwambia bwana Dula, mimi ni Kemi. Abdul ni mgonjwa sana, mwili wake umechemka sana. Hakika siamini kama atakaa sawa. Niliposema hivyo akasema nakuja. Jibu moja tu la Dula lilimtosha kabisa kunijulisha kwamba kuwa mtu huyu alikuwa ni bosi wao, ndio maana walimtetemekea sana. Kwa kuwa walifanya kunificha, mimi sikuwa na haja ya kuwasilisha ya kwamba nimeshawatambua. Mimi niliwakaushia tu kimya kimya ise, kama asielewa jambo lolote lile. Tulifika nyumbani na dereva. Dereva akashindwa kuongoza gari ndani. Hivyo nikaamua sasa kumuita mlinzi getini ndo akaingiza gari. Baada ya kuweza kumfikisha, niliweza kumwomba mlinzi anisaidie kuweza kumuongoza mtu huyu mpaka ndani. Baada ya kuweza kuingia ndani, mlinzi alielekea getini. Hakika Asia hakuwa yuko nyumbani na sifahamu ni wapi kaelekea. Ndipo hapo nikapata wazimu zaidi, maana alikuwa akitetemeka sana kwa kudai kwamba anahisi baridi, anahitaji niweze kumfunika. Jeuri yake yote iliishia kwenye ugonjwa. Nilihisi huruma sana juu yake. Nikachukua simu yake kwa mara nyingine na nikampigia simu Dula ambaye aliacha kupokea, maana tayari aliwasili akiwa na daktari ndani ya nyumba. Walifika na kuanza kumtibia. Mimi sikuweza kuendelea kubaki lile eneo, kwani aise wanaohudumu walikuwepo hapo. Sasa mimi nikae hapo nifanye nini? Nilijitenga nao mpaka baadaye daktari alipoweza kuondoka, na kisha Dula alikuja nilipokuwa na kuniambia kwamba hatokuwepo kwa sababu ana kazi nyingi za kuweza kushughulikia nazo kwenye kampuni. Hivyo nilibaki na mgonjwa kwa mara nyingine, na hata sielewi kwa nini Asia hakuwepo pale tena. Sasa niliporejea chumbani baada ya muda, nikakuta amerejesha fahamu zake na hakuweza kuonekana kuwa yuko kwenye hali mbaya kama mwanzo. Drip ilikuwa ikipenyeza matone ya dawa mwilini mwake ilionekana kumpa nguvu zaidi. Ilibidi nimuulize, unaendeleaje kwa sasa? Akasema nipo sawa, ila tu nahisi njaa. Aliniambia hivyo kuashiria kwamba anahitaji kupikiwa. Mimi nilifanya hivyo na kumletea chakula chumbani. Kabla hajaniambia, ya kwamba anahisi kukojoa. Basi mimi nikaweka chakula kwenye meza ya kioo, kisha nikamsaidia kuweza kuinuka. Ni kana kwamba alikuwa akifanya vile kama makusudi, kwa sababu alikuwa ameumia miguu. Sasa mpaka shindwe kweli kujipeleka mwenyewe. Baadaye akaniuliza, unanichukia sana eh? Alinihoji kwa macho angavu kabisa. Hapo ndo nilipopata sasa kumwangalia kwa umakini. Kwa sababu nilikuwa nipo karibu yake. Uso wake sio mzuri kiivo, ila kwa namna fulani hivi alifanana na mtoto mdogo mrembo ambaye ni Hidaya. Na nywele zake pia ni ishara ya kwamba alikuwa ni baba mzazi wa Hidaya. Sasa kwa nini mimi sikuweza kulitambua hili? Unajua, nikiwa namtazama hivyo kwa ukaribu, huku nikiwa nimeupitisha mkono wangu nyuma ya mgongo wake, kwa sababu nilikuwa namsindikiza kwenda chooni kukojoa. Na yeye kwake pia mmoja alikuwa ameweka nyuma ya shingo yangu. Akasogeza uso wake pamoja na mdomo wake, bwana si akanibusu bila mimi hata kutarajia. Hivi mwanaume huyu sijui hakuaga hata na haya hata kidogo. Aliwezaje kunibusu na harufu yake mbaya ya dawa mdomoni? Au alihitaji mimi niumwe, yani kama yeye ndo aridhike? Ha? Msikilizaji, sasa hapa na mimi ningefanya nini? Zaidi tu ya kuhisi msisimko mwilini mwangu, kitu pekee ambacho niliweza kukifanya, nilimsukuma tu nyuma na nikasahau kama alikuwa ni mgonjwa. Haraka nikageuka pembeni. Nililani sana kile kitendo. Ila aliwahi kuushika mkono wangu na kunirejesha eneo lake, nikakaa bila hata kutarajia. Akaniambia, usinikimbie. Mimi nahitaji kula, alafu nina kanyola mkononi. Nitaweza kula kweli mwenyewe? Sitaweza. Hapo alimaanisha yani nimlishe. Huyu mpuuzi huyu. Si ana mke ambaye ni mama wa Hidaya. Huenda Hidaya anahisia labda mama yake labda alifariki. Sasa vipi kama mama yake Hidaya yuko hai? Baba yake akikutana naye inakuwaje? Mimi nikamwambia, sikiliza Abdul, kwanza samani, lakini naona namna yako ya maisha inavuka mipaka yangu. Sawa eh? Sipo tayari katika hili unaloniambia. Oh, samahani. Abdul aliongea kana kwamba ni samahani inaweza kufuta kila kitu. Nikamwambia kwanza sio muhimu. Ni basi tu yani. Mimi nikaweza kumwandalia pale chakula akiwa yuko bafuni, kisha alirejea akakaa pale kitandani. Nilitundika vyema mahali ilipokuwa mwanzo ile drip, kisha taratibu nikaanza kumlisha. Sasa wakati anakula, macho yake yote yalikuwa ipo kwangu. Ina maana alikuwa akiniangalia tu. Hata yani hawazii masuala ya chakula. Ila alikula mpaka chakula kikaweza kuisha. Nye. Huyu mpuzi si akasema eti nashukuru kwa chakula kitamu kama busu lako lilivyokuwa liko tamu. Sikuamini maneno yake. Kwanza niliinuka pale na kutoa vyombo nje. Kweli kumbukumbu ya busu haikuweza kunisha hata kidogo, kwa sababu aliniweza, unajua sio kidogo, ile busu alikuwa ameni surprise ile kiss. Sasa baada ya muda kupita, nilikumbuka muda wa kumwendea Hidaya shule. Haraka nikamrudia ndani na kumkumbusha kuhusu hilo. Yeye akaniambia tu kwamba mtaarifu Dula tena. Yaani nilihisi kuchanganyikiwa. Ina maana Diku sasa atakuwa wapi yule dereva? Baadaye akaongezea kwa kuniambia kuhusu Diku alipewa likizo. Na pamoja na Asia aliaga anaenda kwao kwa siku 2 mfululizo. Hivyo utashika majukumu yote ya hapa. Hey. Yaani alivyokuwa anaongea kana kwamba kama mimi ndo nimeolewa. Nikamwambia sikiliza, mimi jukumu langu ni Hidaya. Hao wengine mimi hawanihusu hata kidogo. Nilipomwambia hivyo alibaki tu kunikazia macho. Kisha akasema sawa. Ila mimi ni mgonjwa. Basi alipotamka hivyo alijikunyata kuashiria kwamba hayuko sawa kabisa. Kwanza nilihisi kuumwa kichwa. Nilimpigia simu huyo Dula wake na kumwambia kuhusu Hidaya. Alihisi kizunguzungu maana alikuwa na kazi nyingi sana hiyo siku na bado alifaa kuweza kushughulikia na mambo ya nyumbani.
Baada ya muda Hidaya aliletwa na dereva wa Dula, huku akilalamika kwa nini alifuatwa na mtu tofauti. Mimi nilimpokea tu na kuanza kumlalamikia, Hidaya, usirudie tena kuweka ubaguzi baina ya wajomba zako. Nadhani unafahamu kabisa ya kwamba wanakujali na wanakupenda sana. Hivyo usiwe mkaidi. Unadhani anko alikuleta anajisikiaje kuona wewe humtaki? Akasema hajisikii vyema, lakini mimi sijazoea kuletwa naye. Kwa nini hukuja wewe? Nikamwambia kwa sababu mjomba wako ni mgonjwa. Hivyo hata kwenye darasa la mziki sitaweza kwenda. Nilimjibu haraka sana. Akatupa kila kitu chini na kukimbilia ndani. Basi bana, baada ya muda kidogo Hidaya alienda zake kwenye darasa la muziki, mimi nilibaki na mgonjwa wangu pale nyumbani. Hapana, kwa kweli huyu mgonjwa nyewe alinichosha. Yaani alilifanya niwe kama mtoto wake. Nikawa najisemea haiwezekani anipelekeshe kwa kuniagiza tu kila wakati. Nilitii, sikuwa na jinsi. Sikio bana ilipita, na siku iliyofuata pia mambo yalikuwa hayo hayo. Nilihisi kabisa amepona, lakini bado alikuwa anajifanya yeye kwamba nani ni mgonjwa, ili tu kuweza kuharibu ratiba yangu. Sasa mimi kiukweli kwa upande wangu taratibu nilianza kummiss Gerson, ila sikupata hata nafasi ya kuweza kumuona. Siku moja nikiwa sebuleni na mgonjwa aliyekuwa akisoma magazeti huku akiwa anasonya sonya tu, nilijikuta napata hasira ujue dhidi yake. Nilimuongoza na kahawa alokuwa akiinywa, ila hii nilimuongoza bila uangalifu kusema kweli. Nikamwambia pole bana, sikufahamu kama uta. Kabla sijamaliza sentence yangu kwanza nilishindwa kuongea. Maana huyu mpuzi alikuwa amenikamata kwa nguvu sana afa akanibusu. Yaani sio kidogo, tena kwa muda mrefu na kwa nguvu nyingi. Sasa mimi nikawa najiuliza hivi huyu anawezaje kufanya upumbavu wake, anajiamini nini? Nikamwambia wewe unawezaje kufanya hivi? Kwa nini uelewi ya kwamba sipendi uvuke mipaka yako? Oh, kwa hiyo iwapo mimi napenda kufanya hivyo utanifanya nini? Nikamwambia sikia, kesho sitajali tena kuhusu wewe. Nilikuja hapa kwa ajili ya Hidaya tu na sio wewe. Ah, kwani Hidaya ni wa umuhimu sana kwako kiasi hicho, si ndio? Kuliko hata mapenzi yako kwa Gerson. Hii nyie nilishtuka kwa sababu mimi na Gerson tulikuwa wapenzi lini? Ni kweli nampenda Gerson, nahisi hivyo, ila hatukuweza kuambiana kuhusu kupendana kwetu. Kwanza hapo ilibidi tu ninyamaze. Hata hivyo tukiwa pale sebleni aliingia Hidaya, akawa anarukaruka kuelekea anakuja kuja kwangu hivyo, anauelekeo kuja kwangu. Akasema Auntie Kemi. Alivyoniita hivyo alikuwa na bahasha aliyokuja nayo. Usoni ilidhihirisha kabisa kwamba nia yake kwamba kuna jambo. Mimi nikahoji. Akasema Mwalimu Gerson amekuja kukuona, unaweza kutoka nje kuongea naye. Aliniambia hivyo Hidaya, nilishtuka. Kwanza nikamwangalia Abdul. Akasema kama una hamu ya kuiona kuzimu yako leo usiku unaweza kwenda. Nyie, neno kali kutoka kwa mtu huyo Abdul alinipa hasira. Kwani alikuwa ni nani? Yeye bosi wangu? Kweli ni bosi wangu, lakini amejificha, hataki kujionyesha kwangu kama yeye ni bosi wangu. Kwa hiyo akaongea tena, oh mpenzi, kamwambia huyu mwalimu wako amsubiri anti, sawa. Aliongea kana kwamba yani mimi nilikuwa nina kazi ya kufanya hadi nikaonane na Gerson baada ya kuweza kuifanya kwanza hiyo kazi. Kale katoto Hidaya kalinitazama kwa huruma, kisha kakaondoka zake. Yaani nilibaki kama vile sina akili. Kwanza nikamgeuzia swali Abdul. Nikamwambia Abdul kwamba mimi siruhusiwi hata kuongea na watu kwenye uwepo wako. Abdul alinigeukia na kuniangalia sehemu ambayo mimi nilikuwa nimekaa. Kumbuka hapo Abdul mtu huyo hakuwa ni mgonjwa tena, lakini alikuwa anajifanya tu ni mgonjwa. Nimwandalie kama mtoto mdogo mpuzi kabisa yani. Akaniambia fanya hivi, nina hamu Na maziwa ya moto. Tafadhali kaniletee. Kiukweli nilihisi kupagawa. Nililazimika kwenda jikoni kwa ajili ya kuweza kuandaa hayo maziwa. Nikiwa jikoni namwandalia maziwa kwa uangalifu tu, alikuja na akasimama nyuma yangu. Nilishtuka. Nikawa natamani kumsukumia mbali huko, lakini alikuwa amenibana kiunoni, kwenye kiuno changu kwa mbele. Alafu alikuwa anajaribu kuongea karibu na masikio yangu. Hakika nilihisi kupagawa. Hisia namna hii ilitokea lini sijui maishani mwangu, sikumbuki. Tukiwa jikoni nilisikia sauti ya Hidaya akisema, Mwalimu Gerson amesema sawa, tutakusubiri. Nyie, nilihisi kupagawa. Sidhani kama ningepewa nafasi ya kwenda kuonana naye. Maana Abdul alipanga kumfanya Gerson asubiri mpaka kesho asubuhi. Lakini kwa akili yake asingeruhusu mimi nitoke kabisa kwenda kuonana na Gerson. Sijui ilikuwaje Hidaya akawa na baba kama huyu aise. Baba asiyekuwa na akili kabisa, bogus. Mimi nikaongea, bwana, kwa nini umemtaka asubiri? Mwache tu aondoke zake. Oh, hapana, mwache asubiri kama kweli anaweza kusubiri. Ningekuwa mimi ningesubiri mpaka kifo changu. Abdullah alinijibu kana kwamba alikuwa labda yeye ni shujaa wa mapenzi. Kumbe hana lolote, mshenzi mtupu huyo. Nikamwambia sawa basi ondoka nyuma yangu. Sina hisia zozote na wewe bwana Abdul. Nilimwambia hivyo nikijaribu kuwa serious, lakini wakati huo kweli nilikuwa niko hoi hoi. Yaani hapo sijiwezi. Kwanza nilikuwa natamani aendelee tu kukaa nyuma yangu. Nilihisi kudata kwanza na kumbato lake la kikatili nyuma yangu. Akaniambia sawa, kama huna hisia na mimi. Mimi sasa hisia ninazo na wewe, tunafanyaje? Kwa lazima tu nifanye vile ambavyo mimi nataka. Nyie, nilihisi hasira. Yaani nilitamani kama kumtafuna mzima mzima, nilitamani kama ningekuwa sijui kitu gani, yani alinibananisha. Na kitu pekee ambacho kilimfanya aniachie ni baada ya maziwa kuweza kuchemka na kutaka kumwagika. Hapo ndipo nilipopata nafasi ya kuyaandaa na haraka sana nikatoroka kuelekea nje ya jiko. Unadhani utapata nafasi ya kuonana naye? Kwanza muda umeenda sana. Ni wakati wako wa kuandaa chakula cha jioni na nitakaa upande wako nikikuchunga. Hamna kwenda popote. Ka? Nyie, mwanaume bila shaka ana wazimu kwenye kichwa chake. Nilibaki kupika mpaka usiku ulipoweza kuingia bila kuweza kuonana na Gerson. Kweli sidhani kama bado alisimama nje akinisubiri. Baada ya kula nilimpeleka Hidaya kuweza kwenda kulala. Hidaya ndiye aliyenikumbusha kuhusu Gerson uwepo wa nje ya nyumba. Nikamwambia bwana usijali, bila shaka nitaenda tu kuonana naye Gerson. Nilisimama katika dirisha la Hidaya na kutazama nje. Nyie siamini. Nilimwona Gerson akiwa amesimama kando ya gari lake. Alikuwa hajaondoka bado. Ana moyo aina gani mwanaume huyu nyie? Basi baada ya Hidaya kuweza kulala, nilitambua hakuna aliye macho kwa wakati huo. Hivyo nilianza kutembea gizani. Wakati huo nilikuwa naelekea sasa nje. Nisijue kwamba nyuma yangu Bwana Abdul alikuwa ananifuata. Nikafungua geti baada ya kuongea na mlinzi, kisha nikatoka. Nikamwona Gerson kwa mbele yangu. Kulikuwa kuna kaumbali kidogo mpaka niweze kumfikia. Hivyo nikawa natembea taratibu tena kwa tabasamu pana. Sasa nilishtuka. Nilishtuka baada ya kuhisi uwepo wa mtu nyuma yangu. Hivyo nikageuka kwa tahadhari sana. Nyie, inasikitisha. Maana mwanaume huyu asiye na haya alikuwa yuko nyuma yangu. Nikamhoji, wewe unataka kufanya nini kwani? Nilimhoji wakati huo Gerson alikuwa akiniangalia. Bila kutarajia Bwana Abdul alinibeba juu juu akanituliza mabegani mwake. Nilimlani huku nikipiga kelele. Nikawa namuomba aniachie. Nikamwambia wewe ni mjinga sana wewe. Unawezaje kunifanyia hivi Abdul? Mimi nimekukosea nini kwani? Hebu niache bwana, niache. Lakini sikuwa na cha kufanya, maana tayari alikuwa ameshanirejesha ndani. Baada ya kuninyakua kutoka mbele ya macho ya Gerson pale nje. Kitu pekee ambacho aliweza kufanya ni kunitelekeza kitandani, kisha akaenda kufunga mlango kwa ndani. Nilishtuka na kumtazama kwa makini sana. Mtu huyu alikuwa amerukwa na akili au alikuwa anataka kufanya nini?
Ilibidi nimuulize sasa baada ya mule ndani kunifungia mlango. Nikamwambia unataka kufanya nini kwani? Naomba niondoke. Kama sio utoke mimi naomba utoke wewe. Hapo kwanza nilikuwa naongea kwa kuhofia hatari iliyopo mbele yangu. Siamini kama anataka kunifanya chombo chake cha starehe usiku huo. Niliinuka pale kitandani na kutamani kutoroka kupitia dirishani, lakini Bwana Abdul aliweza kunibananisha kitandani kwa lazima na akanilaza. Kitu ambacho nilifanya hapo ni kupiga tu kelele kuomba msaada, lakini haikuwezekana kusaidiwa. Mtu huyu alikuwa ni katili kiasi gani kwangu, akaanza kunibusu kwa lazima. Kwa hali hii sidhani kama kuna usalama kwa upande wangu nyie. Akaniambia unatakiwa kuweza kunifurahisha usiku wa leo. Haikuwa na maana kuweza kujificha kwako siku zote hizi. Tayari umejua ukweli kuhusu mimi, lakini huna hata chachembe ya hisia kwangu. Kwa nini? Hii? Yaani aliongea Bwana Abdul kana kwamba anaumiliki labda ulimwengu. Alifikiri mimi ni mwanamke ambaye anapenda pesa zaidi. Yaani yeye akawa anasema eti ushajua ukweli kuhusu mimi, kwa nini sasa uoneshi hisia juu yangu? Akajua mimi nitapenda pesa zake. Ha. Eti akaendelea kuniambia wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Usijue kuchangamkia fursa. Unawezaje kung'ang'ania kuwa na mwanaume usiyemjua? Hana pesa zozote na kibaya zaidi ni mtu mbaya. Hana nia njema na wewe. Amini usiamini, kwa nini sasa usinipende mimi? Hii ni hili. Ndio ilikuwa njia yake ya kutangaza upendo kwangu. Wakati huu mimi moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu na uoga hali ya juu. Mwanaume huyo alikuwa akinibusu kwa lazima kwa mara nyingine tena. Yaani sijui ni saa ngapi niliweza kutulia baada ya kupewa busu hilo, busu la lazima. Nyie mapenzi acheni, mapenzi ni ubwege. Hivi mnaweza kuamini kwamba nikiwaambia kwamba nilinogewa? Baada ya muda aliniachia, kisha akasimama kando yangu. Akawa ananiangalia nilivyokuwa nimejilaza pale kitandani kwa kukata tamaa. Haieleweki nilifurahishwa na busu au nilikuwa nimechukizwa. Na wakati huo taratibu niligeuza macho yangu. Macho yalikuwa yamenilegea kweli kweli kwa kumwangalia mwanaume aliyekuwa amesimama kando yangu. Aliweza tu kufungua dirisha na kuangalia nje, ndipo alipogundua kwamba Gerson alikuwa ameondoka tayari. Siamini huyu mbwa kama kaondoka. Na kuanzia kesho hautompeleka Hidaya kwenye darasa la muziki. Na kama ukilazimisha mawasiliano na mwanaume huyu, juu ya kwamba atapoteza kibarua chake na kila kitu alichonacho, isipokuwa tu uhai, hataweza kupoteza uhai wake. Bwana Abdul alinitishia, yani kana kwamba mimi ni wa umuhimu kwake kushinda maisha ya Gerson. Kwani kulikuwa kuna lazima gani yeye kufanya hivi jeti jamani? Akaendelea paka kuniambia, wewe umekuwa muda mrefu uko na mimi, na mimi ni baba mzazi wa Hidaya. Najua umekaa kimya makusudi tu kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwa Hidaya kuwa msiri, hata kama asingekwambia bado alifanya makosa mara kwa mara kwa kuniita mimi ni baba. Bila shaka sasa umeshafahamu kwamba mimi ni babake na Hidaya. Nikamwambia sawa, babake na Hidaya, toka, sitaki kukuona chumbani kwangu. Nilimfukuza chumbani kwangu, japokuwa ni nyumbani kwake. Alichoweza kufanya ni kuja kulala kitandani kabisa, tena karibu na mimi. Kwa kuwa mimi ni mnyonge, alidhani kabisa ati atafanya kitu kwangu jinsi anavyotaka. Haraka niliinuka, akanishika mkono wangu kwa nguvu na kunirejesha pale kitandani. Bahati mbaya nikaangusha kichwa changu kifuani mwake bwana. Hivyo kwa nini unaniletea jeuri mimi tena kwangu? Unatambua kwa mimi ndo bosi wako? Una hata chembe ya uoga, si ndio? Nisikilize Bwana Abdul, sawa eh? Wewe umejificha kwa muda mrefu, kwa baki tuendelee kujificha hivyo hivyo. Hakuna haja ya kujidhihirisha kwamba wewe ni bosi wangu. Nafahamu wewe ni tajiri, tajiri yangu, na jukumu langu ni kumtunza binti wa tajiri yangu na sio kuwa na uhusiano wa kimapenzi na baba yake. Kwa sihitaji kukukumbusha hilo Bwana Abdul. Nilimjibu bila hiana, kumwonyesha ishara kwamba sihitaji huruma yake hata hivyo, na sina hisia na yeye. Kwa asinilazimishe mimi kumpenda. Yeye ni tajiri wangu, ananipa ujira, lakini sio lazima nifanye mapenzi na yeye.
Bwana Abdul bwana akajilaza chali, akanivuta juu yake. Hakika huyu mbwege, huyu mpumbavu huyu alitaka kabisa kunifanya mimi mke wake kwa usiku huo. Kwa nini anifanyie hivi? Sasa wakati nawaza hayo, Bwana Abdul akaniambia eti Kemi, mimi sitokuwa na akili kama nisipokufanya wewe kuwa mama yake ndo Hidaya. Wewe ni lazima uwe mama yake na Hidaya. Hakika Hidaya anakupenda sana. Na kwa bahati nzuri mimi pia nimekupenda. Kwa hiyo huna budi zaidi ya kunipenda pia. Ni huyu bwege huyu ana maana gani nyi huyu? Mara ya kwanza unajua nilipokuona supermarket ukimfanyia manunuzi kwa ajili ya birthday yake Hidaya, niliridhishwa sana na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo sikuwa na budi kuweza kukufuatilia. Nikakufuatilia zaidi kuhusu wewe. Kwa hiyo nikaweza kukufahamu. Na malezi yako yamekuwa ni ya tofauti na malezi ya wasaidizi wake watano waliopita. Hakuna aliwahi kudumu kama msaidizi wake hata kwa miezi miwili mitatu. Kwa sababu yangu na hata wengine hawakuweza kuvumilia ratiba za Hidaya. Ila wewe umekuwa kipekee kwake. Kwa nini nisingetafuta tu mbinu ya kuwa karibu yenu kama mlinzi wenu ili niweze kusoma? Kwa nini nisingetafuta mbinu ya kuwa karibu yenu? Kwa hiyo nikajifanya mimi kama mlinzi wa Hidaya ili niusome ukaribu wenu. Ndipo nilipoweza kugundua kwamba una mapenzi ya dhati kwa Hidaya na mimi nakupenda. Kwa nini sasa tusitengeneze familia? Hebu achana na huyu Gerson, hana nia nzuri na wewe hata kidogo, mimi nakuhakikishia. Msikilizaji, yaani Bwana Abdul hata angeongea nini kwanza nisingemwamini. Inabidi tu asahau kabisa kuhusu mimi, simpendi hata kidogo. Sasa nilichowaza ni kufanya tu kazi kwa kumtunza tu Hidaya na kuandaa mazingira yangu ya baadaye. Full stop. Basi nikiwa juu yake aliweza tu kuzitoa nywele zangu ambazo zilikuwa zimemwagikia kwenye uso wangu. Mikono yangu ikiwa kifuani mwake, nilikuwa na mezea mate mfululizo kwa hisia kali kweli kweli nilizokuwa nazipata kupitia kifua chake. Hata kama sikuwa nikimpenda. Sasa niliwezaje kuwa na hizo hisia mpaka nikahisi nguo yangu ya ndani imeloana? Ila kuna muda nakuwa kama bwege. Sasa akaniangalia vyema kabisa na kugundua kasa kuna kitu machoni pangu. Kisha akanigeuza na kunilaza chini, kisha kalala juu yangu. Siamini, nilikuwa na hema utazani nipo na mpenzi wangu kitandani. Kitu kikubwa alichokifanya ni kunibusu. Tena alinibusu mara nyingi mfululizo. Mwisho nilihisi kama vile nitakosa kupumua, na mdomo wangu bila shaka ungeuma au kuvimba kabisa kwa yale mabusu aliyokuwa ananipatia, kwa sababu nilishindwa kuwa na msukuma. Nilishindwa kabisa kumsukuma awe mbali na mimi. Baada ya hapo aliniachia. Mimi nikainuka. Sasa kabla sijafungua mlango akaniambia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Huna tamaa kabisa na mimi. Huna tamaa na pesa nilizokuwa nazo. Hivyo unanipa furaha na kuna ulazima wewe kukufanya uwe mama wa mwanangu. Tangia hapo nilikuwa natafuta mama kwa ajili ya mwanangu na sio msaidizi. Wamepita watu watano, wewe ni wa sita na umelishinda hili. Sio tu kushinda hili, umeshinda moyo wangu pamoja na wa mtoto wangu. Baada ya kuongea hivyo alifungua mlango na kisha akatoka nje. Hakuna kitu nilihisi kibaya kama hicho. Nilichukua mito na kuitupilia mbali. Kwani alinipenda mimi? Mimi nilimuomba anipende. Sikuja nia mimi kuja, yani sikuja na nia mimi ya kuja kuwa mke. Ha? Sasa hapo ndipo ghafla nikakumbuka ile busu lake. Mungu wangu nyie. Kwani alikuwa na haja gani ya kunibusu kila mara siku hiyo? Unajua nilihisi joto langu la mwili kama linapanda. Kwanza ilibidi niinuke na kwenda ubafuni kuoga. Siamini, nikakuta chupi yangu imeloana mpaka mwisho wake. Niliweza kuoga na kisha nikajiweka safi. Kabla sijapanda kitandani kulala, nilienda kumuona Hidaya akiwa amelala.
Hakika alikuwa amelala vizuri kabisa na usingizi wake ulikuwa ni mtamu tu. Mwishoni karejea chumbani kwa ajili ya kuweza kwenda kulala. Usiku huo ulikuwa ni mzuri kwangu. Yaani nililala kwa amani baada ya kukumbuka busu za kila mara za siku hiyo nilizokuwa nikipigwa. Kulipopambazuka na ratiba zingine zikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo siku zilizidi kusogea kidogo bila Asia kuweza kurejea. Hatimaye Diko yule dereva alirejea na Abdul hakuacha kuweza kunisumbua kwa wakati huo. Asinione jikoni, lazima atakuja. Asinione wapi, atakuja. Bila shaka hata chumbani pia kwangu lazima aje kabla hajaenda kulala. Yaani alikuwa na wazimu huyu kaka. Siku moja hakuwepo nyumbani. Aliondoka na hisi alienda kwenye safari za kibiashara. Nilifurahi sana na kuona kama nimepata nafasi ya kuweza kuonana na Gerson. Na wakati huo tayari nilikuwa nimenunua simu. Alinunulia Bwana Abdul. Baada ya kumtoa Hidaya shule, nilimwandaa vyema kwa ajili ya darasa la muziki. Tukaongozana mpaka kwenye darasa la muziki. Gerson alishtuka aliponiona. Hakuamini kama ni mimi. Oh, nye. Nilihisi furaha pia baada ya kuona tabasamu lake na mshtuko aliokuwa ameupata. Ndipo Gerson akaja kwangu na kunikumbatia. Hidaya alikuwa yuko pembeni yetu. Hidaya alihisi wivu na mara moja akasema, Auntie Kemi, natumai mjomba Abdul hatopendezwa na hili. Aliongea kwa sauti kiasi kwamba tukashtuka, ilibidi tuachiane. Nilisimama karibu na Hidaya kisha nikamwambia, mpenzi, ni muda sasa umeenda, wahi mara moja darasani. Hidaya alikubali japo kishingo upande, na alionekana kabisa kutokupendezwa na ukaribu wetu namna hiyo. Tuliongea mengi sana siku hiyo, mimi pamoja na Gerson. Kiufupi nilitamani kupata kusikia kauli ya neno na kupenda kutoka kwake, na hatimaye Gerson aliniambia. Kwa namna fulani hivi nilihisi kufarijika na kujikuta napata aibu. Sikuweza kumjibu. Gerson akaniambia, ni kweli Kemi, nakupenda sana. Ni miezi kadhaa imepita sasa na nimejaribu kuvumilia kwa muda mrefu mpaka nimeipata nafasi hii kabla hasimu wetu hajaingilia kati. Naomba sana unipende mimi. Aliniambia hivyo. Kusema kweli mimi nilirukaruka, nilifurahi kimoyo moyo. Hata hivyo nampenda tayari. Nikiwa hapo upepo mbaya bwana ukayaleta maneno yasiyofaa. Maneno ya Abdul kuhusu nia ya Gerson kwamba ni mbaya dhidi yangu. Nililaani hizo fikra, kwani Gerson ni kijana wa kipekee ambaye namuona kuwa bora kwa upande wangu. Kwanza ni mpole, mchangamfu, ana nidhamu, hafananishi, yani sijui nikwambiaje, hafananishi kabisa na maneno yale ya Abdul alikuwa anayezungumza. Abdul asiyekuwa na aibu, Abdul Kauzu. Sasa kabla darasa halijaisha, tulijitenga kidogo kwenye eneo la bustani. Hapo ndio sasa alipoweza kutoa hisia zake kwangu. Taratibu alisogeza uso wake ili aweze kunibusu. Nilihisi kama nitapata kichefuchefu. Nilimsukuma kando. Sikutaka hilo busu kwa kweli. Na hata sielewi ni kwa nini. Kwa akili yake Gerson alifikiria bila shaka itakuwa yani itakuwa labda ndo busu langu la kwanza. Yani alikuwa anajua kisa kwamba mimi bado ni bikra. Akaniambia, tafadhali kuwa mtulivu, usione aibu. Natamani kuuthibitisha upendo uliopo baina yetu kwa busu moja tu dogo, na baada ya hapo utafaidi vingi ukiwa na mimi. Gerson alipozungumza hivyo nilihisi kutabasamu, na hapo nikaridhika kufanya hivyo. Lakini cha ajabu aliponikaribia kunibusu, taswira ya mchawi Abdul akinibusu ikawa inanijia. Namuita mchawi, sio mchawi, lakini mimi namuona kama ni mwanga tu. Basi actually nilihisi kuchanganyikiwa. Nilishindwa kuendelea na lile zoezi la kupeana mabusu na Gerson. Lakini hakujua. Unajua muda mwingine Mimi huwa namkumbuka huyo mpumbavu wa kiume yule. Mpaka nikiona peana na mabusu na Gerson mimi namkumbuka yule kule bwege yule bwana Abdul. Kwa mpaka nikawa nahisi kuchanganyikiwa. Nikamwambia sasa samahani. Nilimwambia huku nikiinuka kutoka pale chini. Akaniambia usijali. Hata hivyo tunao muda wa kutosha. Nakupenda sana Kemi. Aliniambia akiwa amenikumbatia. Nilitulia kimya. Baada ya darasa la Hidaya kuweza kutamatika, tuliweza kurejea nyumbani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kwangu, maana mtu niliyempenda amekili hisia zake kwangu. Na Asia pia alikuwa amerejea pale nyumbani. Hivyo sasa ikawa fadhali. Kwanza niliwahi kwenda kumkumbatia. Nikamhoji, wewe mbona imechukua muda mrefu kurejea? Ndio siku mbili ulizoomba kweli? Nilimhoji kwa shauku mno, akaniambia bosi aliniongezea muda wa likizo. Nafasi hii kuipata ni nadra sana, hivyo nisingechelewa hata kidogo. Aliniambia hivyo Asia. Hapo nikagundua yote ni makosa ya huyu mpuzi Abdul. Alitaka kupata muda mzuri ili awe pamoja na mimi. Sasa itabidi nifanye iwezekanavyo nijiweke mbali naye. Kwa sasa ninaye mpenzi wangu Gerson. Sasa nikiwa na tafakari hapo bwana, simu yangu sikaingia ujumbe. Eti umekula mpenzi wangu. Kwanza nilihisi faraja sana tena kupindukia. Niliona ni namna gani alikuwa akinijali. Taratibu nikakaa kwenye sofa na kuanza kujibu meseji zake bwana. Wakati huo Hidaya alikuwa amekuja sasa, akanikokota ghafla eti nikausikiliza wimbo wake mzuri alikuwa ameutunga. Sikuwa na budi zaidi ya kumfuata, na kwa bahati mbaya nikaachia simu yangu pale kwenye kochi bwana. Hey. Sasa huyu binti wa tajiri yangu alibarikiwa sauti nzuri mno nyie, na kwa sababu yake nilikuwa napata utulivu wa nafsi. Huu ulikuwa ni wimbo maalum kwa ajili ya baba yake, akiwa anamtia moyo azidi kupambana, haijalishi yupo katika hali gani. Aliimba huku akipiga piano, nikamsaidia kupiga gitaa. Kwa kweli ulikuwa ni wimbo wa kupendeza nyie. Nilianza kummisi Abdul. Siamini eti imetokeaje hii, ila nilihisi tu kummisi. Ni siku kadhaa sasa hayupo. Nilihisi nitakuwa huru, lakini moyo wangu ulighadhibika sana kwa kukosa uwepo wake Abdul pale ndani. Kilichonichanganya zaidi ni namna ambavyo Gerson alitaka kunibusu na nikashindwa kuvumilia na nikamsukumia mbali. Ili hali kwa Abdul ni kama vile sijui nisemaje. Yaani nilikuwa kwa Abdul nilikuwa sina uwezo kwanza hata kumkatalia. Hidaya akanihoja akaniambia, umemisi mtu Auntie Kemi eh? Alinihoja baada ya kuona mimi nimekuwa mtulivu tena kwa muda mrefu kidogo. Nikamwambia sio kitu bwana, hata hivyo muda umeisha, unafaa kula na kulala. Nilimwambia, na kweli tukaongozana naye kuelekea mezani. Hakuacha kusema mjomba Abdul ambaye ni baba yake mzazi. Sijui ni kwa nini wamemjengea tabia kuweza kumuita mjomba. Hata sikutaka kumwambia kuhusiana na hilo kwa sababu haikuwa ya umuhimu sana kuweza kumwambia. Baada ya kula tukawa tumelala. Usiku huo Hidaya alinikumbatia kwa nguvu sana, akiwa hatamani niondoke kando yake. Kwa hakika nilijikuta nikilala upande wake kusema kweli. Zilipita wiki mbili bila kuona bwana Abdul kuweza kurejea pale ndani. Sielewi ni hali gani ilinipata, nilijihisi mpweke sana. Anawezaje kuwa mbali kwa muda wote huo? Hata ukaribu wangu na Gerson sikuuona wa maana hata kidogo. Ina maana ya kwamba Abdul alichukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Nikasema hapana, haiwezi kuwa kweli. Ni mara kadhaa pia Gerson alinitaka hata kwa busu, ila bado sikuweza hata kujaribu kufanya naye hivyo. Kwa nini uko hivyo kwangu? Kemi, mimi ni mpenzi wako Kemi. Nahitaji kujenga familia na wewe. Please usininyime haki hiyo. Aliniambia hivyo. Yaani nilihisi kabisa kujutia kwa nini nilimkubalia mtu huyu na kumfanya awe mpenzi wangu. Sio tu kwamba siwezi kumbusu, hata kukaa naye tu hivi karibu nilikuwa nahisi karaha. Ila nililazimika kufanya hivyo kwa sababu ni mpenzi wangu na nilimkubalia. Siku moja isiyokuwa na tarehe, Baada ya kumaliza darasa la muziki tukiwa kwenye gari na dereva Diku pamoja na Hidaya, tulikuwa tukipiga story mbili tatu. Sasa kuna kijana mmoja hivi mdogo tu alipongea gari mkono, gari ikasimama. Aliposimamisha gari Diku, yule dogo alienda kumgongea Diku na akaongea naye. Diku akaniambia, madam, kijana amepata tatizo kwenye gari yake, ngoja niangalie kama naweza kumsaidia. Bila hiana kabisa mimi nikamkubalia. Na wakati huo Diku aliingisha gari pembeni. Kwa hiyo aliteremka na kwenda kuangalia tatizo kwenye gari ya huyo kijana. Akiwa anaangalia ghafla sana kupitia kioo cha gari, niliona Diku akipigwa nyuma ya kichwa chake na vijana wawili tofauti na yule. Niliogopa nikiwa kwenye gari, kwanza nilichanganyikiwa. Hidaya hakuwa amejua nini ambacho kilichoweza kuendelea. Niliwaza tu kufanya jambo, ni kutoa kabisa simu yangu na kuiweka haraka sana kwenye begi dogo la Hidaya. Hidaya alibaki akawa nielewi. Na wakati huo isingekuwa rahisi kwetu kuweza kukimbia. Kumbuka mimi sijui kuendesha gari. Hivyo nikamkumbatia tu kwa nguvu Hidaya na kumbana vidole vyangu kwa pamoja kwa nguvu mno. Akaniambia, Ntikemi, kuna nini? Hidaya alipata hofu kabla mlango haujaweza kufunguliwa. Na hapo alitokea vijana wawili, mlango mmoja na wawili mlango mwingine. Nilianza kuvutwa ili nimwachie Hidaya, lakini haikuwa rahisi hivyo kama alivyodhania. Niacheni, niacheni, nikawa naambia hivyo. Hidaya yeye alianza kulia, akijaribu pia naye kujitetea na kunikumbatia pia. Kwa kuwa shida yao ilikuwa ni Hidaya tu, basi walitamani hata kunipiga na kitu kizito kichwani ili nimwache. Lakini nguvu niliyokuwa nayo haikuwa kirahisi hata kidogo. Walichoweza kufanya ni kuninusisha unga wa dawa, na papo hapo niliweza kupoteza fahamu. Mimi nilikuja kurudisha fahamu zangu nikiwa hospitalini, tena kitandani. Papo hapo kichwa kilianza kuniuma, nikawa najiuliza tu, vipi nilifikaje hapo? Ni vipi nilifika hapo? Ndipo nikaja kukumbuka kwamba nilitekwa na Hidaya sipo naye. Hapa ina maana alichukuliwa Hidaya. Kwa hofu na uoga kwanza nilipata tabu kuamini ya kwamba Hidaya sipo naye mimi tena. Nilihisi kama nitarukwa na akili hivi baada ya kugundua kwamba nipo hospitalini napambania afya yangu, ili hali Hidaya siwezi kusiani, simuoni. Haraka sana niliinuka. Akaniambia, tafadhali jitulize, haupo katika hali nzuri kwa sasa, inabidi utulie. Aliongea huyo nesi, hata sikuweza kumuelewa. Nilichomoa manani yake yale akanizuia. Nikamsukumia mbali huko. Na tray lake la madawa, sijui mavitu gani atajua yeye mwenyewe. Nikakimbilia mlangoni. Ili nafika tu mlangoni nikakutana na Gerson. Akaniambia, Kemi, tafadhali hebu tulia. Aliongea akionyesha hofu. Yaani hofu yake aliionyesha juu yangu. Ni dhahiri kabisa alikuwa akiiwazia afya yangu. Nikamwambia, hapana Gerson, siwezi kutulia kwa sababu sifahamu Hidaya yuko wapi. Nahitaji kumpata Hidaya. Nahitaji kuwa taarifu familia yake ili waanze kumtafuta. Gerson, nimechanganyikiwa mimi. Kitu pekee ambacho nilipata kwake ni kumbato lake baada ya kulia. Sikuweza kupata wapi pa kuegemea machungu yangu. Nikaishia tu kumkumbatia Gerson. Gerson akaniambia, usijali, utakuwa tu sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Tayari kesi ipo kituoni na polisi wanalishughulikia hilo. Kwa hapo kidogo kwanza nikatulia, lakini sio sana. Nikakumbuka kuhusu Diku, ikabidi nimuulize, na Diku atakuwa wapi? Gerson aliniangalia na akawa ananipapasa nyuma ya kiganja changu cha mkono. Akasema Diku yuko salama kabisa na anaendelea vizuri. Hapo kwanza nikapata kushusha pumzi. Ndipo ghafla taswira ya Bwana Abdul iliweza kunijia kichwani mwangu. Siamini atakachonifanya akipata taarifa ya kutekwa kwa mtoto wake Hidaya. Nikasema, Gerson, kwa sasa mimi naendelea vizuri. Naomba nikamtafute Hidaya. Siwezi kukaa tu. Kama nikipata afya mbaya nitarejea tena. Hata hivyo mtoto ni muhimu zaidi kuliko hata afya yangu. Niliinuka baada ya kuongea hivyo, lakini Gerson akanizuia akaniambia, hapana Kemi, niamini mimi, hawataweza kumdhuru Hidaya kwa vyovyote vile. Bila shaka wale watu wanataka tu pesa, isitoshe polisi wapo nyuma hili. Alijaribu kunizuia Gerson. Nikamwambia asante kwa msaada wako Gerson, wewe ni mtu mwema sana kwangu. Nilimwambia Gerson bila kusubiri jibu, nilifungua mlango na nikatoka nje. Akili yangu ilivurugwa, nilikuwa namwazia Hidaya tu. Na wakati natoka sikufika mbali, umbo la mwanaume mwenye hasira kali likawa limejitokeza mbele yangu. Siamini, ilibaki kidogo tu nianguke kabla Gerson kuweza kufika na kunidaka. Hasira ya mwanaume huyo machoni pangu haikuelezeka, sijui atanifanya nini. Kwanza alifika eneo ambalo nilikuwa nimeshikiliwa na Gerson vyema kabisa. Sikuwa mvumilivu hata kidogo kuyazuia machozi yangu yasitoke. Nilianza kulia kabisa kabisa. Aliongea Gerson kwa kuniambia, Kemi nyamaza, sio kosa lako. Akamtupia jicho Bwana Abdul. Gerson akasema kuna mtu alikuwa ndo mlinzi wa Hidaya ila hajaonekana kwa wiki kadhaa. Kwa nini majambazi wasipate nafasi ya kuweza kumteka? Aliongea Gerson kuweza kunisaidia kama kunitetea, ila hakufahamu kama anazidi kunipakilia makaa ya moto. Kwani huyu hakuwa tu mlinzi wa Hidaya, bali alikuwa ni baba yake mzazi. Kwanza alinivuta kutoka kwenye kumbato la Gerson bila hata kusema neno lolote. Na baada ya kuvutwa, Gerson naye akawa anang'ang'ania. Ikawa sasa vuta ni kuvuta baina yao wawili. Mimi nilihisi kupagawa, yani mtoto kapotea, kitu pekee wanaweza kufanya ni kuweza kunigombania mimi. Nikamwambia hebu niachie ni tafadhali. Nilifoka, Gerson akaniachia, ila Bwana Abdul mkaidi hakufanya hivyo, hakuniachia. Zaidi tu alinyanyua juu juu akaniweka begani kwake. Ni udhalilishaji ulioje! Japo ni usiku mrefu, lakini watu hospitalini huwa ni wengi. Nikamwambia Abdul, unafanya nini? Naomba uniache. Gerson alimkinga kwa mbele, lakini Bwana Abdul mkatili alimpiga teke moja zito sana Gerson. Gerson asiyekuwa na hatia. Mwisho Gerson alidondoka chini. Baada ya muda, mimi nilikuwa nipo kwenye gari ya Bwana Abdul, aliliendesha kwa kasi huku mimi nikawa napiga kweli kelele. Nikamwambia niachie tafadhali. Nilimwambia sana tu, ila kama vile haikuwa inamuhusu. Tuliweza kufikia nyumbani, nikateremka mimi mwenyewe, ila hakuweza kuniacha hata hapo. Alininyanyua tena na nilihisi kumtapikia. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwanza aliniingiza chumbani kwake kwa mara ya kwanza, nikakiona chumba kikubwa cha kifahari cha Bwana Abdul. Kwa kuwa akili yangu haikuwa imetulia, niliweza tu kumsumbua kwamba sitaki kubaki hapo, nataka kujua wapi alipo Hidaya. Alikuwa akitokea bafuni na akawa ananikuta mimi nalalamika dhidi yake, huku nikihitaji kujua kuhusu Hidaya. Sauti yake ya ukali akaniambia kaa kimya. Hiyo sauti ilinitisha mpaka kifua changu kikapanda juu kwa uoga. Nikarudi nyuma hatua chache, maana uso wake pia ulikuwa unanitazama, macho yake mekundu aliyafinya na kuwa madogo zaidi. Alitamani hata kunimeza kwa kweli, jinsi tu alivyokuwa ameonekana. Akaniambia, mwanamke, wewe mwanamke usiye na haya. Muda wote nilikuamini kwa imani yangu thabiti. Nilikuamini utakaa vyema na binti yangu. Na nilijua kitu hakitomkuta kitu chochote binti yangu. Lakini kwa uzembe wako. Nikamwambia mimi sijui chochote. Nilinusishwa dawa. Ningewezaje kumsaidia sasa? Hapo sasa nilianza kulia kwa kutilia huruma. Maana sura ya mwanaume huyu wenyewe ilitisha. Mimi ni mwanamke tu, siwezi hata kupigana, siwezi hata kumlinda mtoto mdogo, na stahili adhabu yako tajiri yangu. Ni adhibu unavyotaka. Kwanza nilipiga magoti mbele yake na kumbembeleza. Kwa kweli nilistahili adhabu. Nilikuwa mjeuri na sikutaka awe upande wetu. Kwa kumwona ni msumbufu. Nilikuwa ni mbinafsi na kumwambia kwamba haina haja ya yeye kwa kuwa na sisi, maana hata anachokifanya ni mwanae na alijua hawezi kabisa kuwa salama. Ila mimi nilikuwa ni mbinafsi. Nyanyuka. Aliponiambia hivyo kwa ukali kidogo aliniambia, ila sikuweza kufanya hivyo. Nilibaki kupiga magoti huku nalia.
Sielewi ni kwa nini nilimwachia uhuru mwanamke ambaye ni msaidizi tu wa mwanangu. Nilikuwa kipofu kwenye kukupenda. Mwanangu ametekwa na aliyemteka simfahamu. Yote ni kwa ajili yako wewe. Sasa naanzia wapi kumtafuta sasa? Alizungumza hivyo. Mimi hapo sasa mpaka nikawa nahisi kuchanganyikiwa. Ni makosa yangu mimi, kama sio mimi wasingefanya hivi. Wasingemteka kabisa Hidaya. Yaani nilibaki chini kwanza nikilia. Bwana Abdul alisogea kwenye mlango, akaufungua ule mlango ili aweze kutoka. Ndipo nikaweza kumkumbusha kuhusu simu. Kweli simu yangu niliiweka kwenye begi dogo sana la Hidaya na imani bado anayo. Nikamwambia Bwana Abdul subiri kwanza. Niliongea maana alikuwa akinifungia ndani ya chumba chake. Ili nilazimu niongee maana alikuwa tayari kashaweza kunifungia. Nikasema simu yangu. Nilipoongea neno simu yangu akafungua mlango tena kwa hasira mpaka akanipiga kwenye paji la uso alipofungua mlango. Nikadondoka chini huku nilihisi maumivu makubwa mno, lakini Bwana Abdullah hakujali hata kidogo kuhusu hali yangu. Yaani mwanangu yuko hatarini, unawaza simu yako? Una akili timamu wewe? Nikamwambia lakini niliweka kwenye begi la Hidaya na nikatoa sauti kabisa, kwa natumai itakuwa hewani, jaribu kuitrack, mfuatilie yuko wapi. Niliongea tu hivyo, nikainuka na kwenda kitandani kukaa. Niliumia sana usoni, sikutaka ajue. Nilitaka tu afuatilie kuhusu Hidaya. Aliniangalia kisha akatoka nje, nilibaki nalia tu bila msaada. Hapo na damu pia zilianza kutoka maana nilikuwa nimeumia kusema kweli. Siku hiyo ilikuwa ni ndefu sana kwa upande wangu. Nikiwa kwenye chumba cha Bwana Abdul. Ni kizuri, lakini nilihisi kama kipo kuzimu. Siamini. Simuoni Hidaya mbele yangu na sijui yuko wapi na atakuwa kwenye hali gani. Nilijinamia na kufuta damu ambayo ilizidi kuweza kunichuruzika kutoka kwenye paji la uso wangu. Kumbuka nilibamiza pale na mlango muda ule. Nilipitiwa kwanza na usingizi. Sijui ni muda gani. Nilijilaza kitandani, ila baadaye mlango uliweza kufunguliwa akaingia Bwana Abdul. Niliinua macho yangu na kutazama saa ukutani. Ilikuwa ni majira ya saa 5 za asubuhi. Bwana Abdul alikuja kukaa kando yangu na alionekana kuvurugwa na akili kabisa. Kemi aliniita. Kiukweli sijui kama amewahi kuita jina langu. Hivyo niliinua kichwa changu taratibu nikiwa nimeshika paji langu la uso, nikawa namwangalia. Hakuwa akinitazama isipokuwa tu alikuwa kainamisha uso wake chini akiwa amevifunga hivi pamoja vidole vyake. Nikamwambia ndio boss. Nilimuitikia hivyo. Hata hakunitazama tena. Isipokuwa tu aliongea akasema, unafahamu nini kuhusu Gerson? Swali lake lilinichosha kabisa. Ina maana anamuuliza Gerson kwa sababu zipi? Au anamshuku Gerson kuhusika na ule utekaji wa Hidaya? Nikamwambia boss, unataka kusema kwamba... Nyamaza. Sitaki kuulizwa swali, nataka ujibu swali. Unafahamu nini kuhusu Gerson? Aliongea kwa ukali mpaka nikasimama mimi mwenyewe kwa uoga. Na hapo ndipo alipoweza kuinua macho yake na kuweza kunitazama. Aligundua kwamba nilikuwa nina jeraha, na ghafla alikumbuka ya kwamba alipofungua ule mlango kwa nguvu alinibamiza mimi kwenye paji la uso. Baada ya kuona amekaza macho yake kwenye jeraha langu, haraka mimi nikaficha na mkono nikajizuia. Bwana Abdul aliinuka taratibu na kunisogelea. Akaniangalia vyema kwenye jeraha langu baada ya kuutoa mkono wangu. Alipata maumivu ambayo niliyaona kupitia macho yake. Akaniambia pole. Aliniambia hivyo kisha akanikatisha kitandani. Na hapo akachukua box dogo la huduma ya kwanza kutoka kwenye drawer ya kabati, akanisafisha ile jeraha langu. Akasema nisamee. Aliniambia huku akinifunga na plasta. Ila sikutaka kujali sana, japo aliguswa na tatizo langu. Nilimhoja, hujapata taarifa zozote kuhusiana na Hidaya? Hidaya itapatikana ila kwa msaada wako. Aliponiambia hivyo haraka bila kutarajia, nilimshika mkono wake kwa mikono yangu miwili na kisha nikamwambia nipo tayari kwa chochote kwa ajili ya Hidaya. Nilimwambia hivyo nikiwa tu nimeukumbatia mkono wake. Bwana Abduli aliniangalia kwa makini kisha akaniambia itabidi Uende kwa Gerson siku ya leo. Hii, nyie nilishtuka. Siamini kama natakiwa kwenda kulala kwa Gerson ili kumsaidia Hidaya. Akaniambia itabidi uende kwa sababu yeye ndiye anayehusika na kumteka binti yangu na anataka pesa, anahitaji kiasi cha shilingi kama milioni 100 hivi ili kuweza kumwachia mwanangu. Sikuamini maneno hayo, maneno ambayo yalikuwa yanapenya kabisa katika ngome za masikio yangu kama moto. Nawezaje kuamini hilo? Haiwezekani. Gerson pia amepambana kwa ajili ya Hidaya mpaka alitoa na taarifa polisi, iweje ahusike na hili? Lakini bwana Abdul akaniambia usimwamini yule Gerson hata kidogo. Tulitrack simu yako na tukaenda eneo ambalo hiyo simu ilikuwa inatuelekeza location ilipo. Na baada ya kufika eneo hilo, kabla hatujafika kabisa, Gerson alitokea ndani ya mjengo fulani maeneo hayo. Kwa hiyo bado nipo chini ya uchunguzi, na mtu wa kwanza ambaye namshuku kwa nini baada ya Hidaya kuweza kutekwa asitokee mtu mwingine wa kuweza kuwasaidia, kwa nini awe yeye? Aliongea Abdul. Sikuamini, yani sikumwamini hata kidogo. Japo nilipoteza imani kwa Gerson pia, ila sio moja kwa moja. Gerson ni mtu mwema, anawezaje kumteka Hidaya? Kwa hiyo leo itabidi uende kwake. Usiende kama unayetaka kujua kuhusu yeye, bali uende kama uliyetoroka kwangu na umechoshwa na tabia zangu, unahitaji msaada kutoka kwake. Nafahamu anakupenda, hivyo atakupokea tu, kisha uwe makini naye. Aliniambia bwana Abdul. Nikakaa kimya tu kumwangalia. Kwa ajili ya Hidaya najua upo tayari kufanya chochote. Aliposema hivyo kweli niliona ananifahamu vyema kwa muda huo. Ni kweli nilikuwa tayari kufanya hivyo kwa ajili ya Hidaya, ila sikuamini hata kidogo. Na ninaamini kabisa Gerson hajafanya hivyo. Majira ya jioni nikiwa barabarani na kimbia kimbia, niliazima simu kwa mtu baada ya kumuona Gerson akiwa kwenye gari yake. Nikaweka namba zake pale, nikaa nina hofu ya hali ya juu sana kuweza kumpigia. Nikaongea tu halo halo, niliongea kwa pupa baada ya simu kupokelewa. Akanihoji, wewe ni Kemi? Nikamwambia ndio Gerson, naomba unisaidie. Niliongea na kuanza kulia kwa sauti hadi aliniazima simu akashangaa. Wakati na ile Gerson aliniona na akaja haraka eneo ambalo mimi nilikuwepo. Akaniambia Kemi. Aliniita Gerson huku akiteremka kwenye gari yake na kuja sehemu nilikuwepo mimi. Aliponifikia nikageuka kumwangalia. Macho yangu yalivimba kwa kilio na nilikuwa nina jeraha kwenye uso wangu. Nikamkumbatia kwa nguvu huku nalia. Akaniambia kuna nini? Kuna tatizo lolote mpenzi? Alinihoji hivyo Gerson. Nilibaki kulia tu kwenye kifua chake nikiwa nimemkumbatia. Nikamwambia naomba unisaidie. Mimi naogopa kukaa kwenye ile nyumba. Mlinzi wa Hidaya ananisakama na ananinyanyasa akiamini ya kwamba mimi nahusika na kutoweka kwa Hidaya. Kwa nini anifanyie hivyo mimi jana? Mimi naogopa. Yaani hapo nilizidisha kilio hapo, huku nikizidi kumkumbatia mkaka wa watu, akapata tabu kuweza kunibembeleza. Mwisho alirejesha simu ya watu na kunichukua kwenye gari yake. Tutaenda nyumbani kwangu sawa, huo si hofu, aliniambia Gerson. Nikajifanya kuwa mwoga mwoga kumwangalia, ila moyoni nahisi kurukaruka kweli kweli kwa furaha baada ya kuona kaingia geto mnani mjengoni. Niliongozana naye mpaka kwake. Ni nyumba nzuri tu kwa nje, ila nikajifanya na sita sita kuweza kuingia ndani. Akaniambia ingia tu, wala usiogope, utaishia tu kwenye chumba chako. Mimi pia nitakuwa na chumba changu. Aliniambia hivyo, kisha mimi nikaingia. Baada ya kuingia humo ndani nikakabidhiwa chumba kizuri sana. Akaniangalia kwanza na akaniuliza, simu yako iko wapi? Nimekupigia sana, haijapokelewa japo inaita. Mimi nikamwangalia bila hata kupepesa macho, nikamwambia hata sielewi ilipoteaje. Nahisi wakati tunavutana vutana ile siku natekwa, huenda nimeidondosha kwenye gari. Na gari ipo nyumbani kwa Abdul. Gerson aliitikia tu kwa kuguna, kisha akaniuliza, una hofu kuhusu Hidaya? Kwanza nikamwangalia na kumjibu sana tu, namwazia mno.
Hata sijui atakuwa kwenye hali gani, amekula, hajala au kipi kimetokea kwake. Yaani mpaka naogopa. Sasa niliposema hivyo kwanza alinikumbatia. Akanipiga piga mgongoni mdogo mdogo, akaniambia usijali. Hata hivyo sio mara yake ya kwanza kutekwa. Alishawahi kutekwa mara mbili huko nyuma alipokuwa mdogo kabisa, kwa rekodi za polisi. Ila baba yake ana pesa na atamkomboa tu. Alipoongea hivyo nilipata mashaka kidogo. Inamaanisha kwamba baba yake huwa analipa pesa kila akitekwa mwanae? Nilimhoji hivyo Gerson, huku nikimwangalia na kugundua kabisa hamjui baba yake na Hidaya. Wanamfahamu watu wachache sana. Gerson akaniambia ndio. Huyo jamaa hajawahi kujitokeza mbele za watu. Huwa anajificha tu na sijui anafananaje. Ila ana pesa nyingi sana. Gerson alipoongea hivyo nikapata mashaka sasa naye. Nikasema amsaidie basi, mbona anachelewa, Hidaya atakuwa kwenye shida. Yaani Gerson nahisi kuchanganyikiwa, ni mtoto mdogo sana yule maskini. Kana miaka 7 sijui 8. Hapo niliongea hivyo hapo nimekaa tu kitandani. Gerson alinionea huruma, akaondoka huko chumbani. Njaa kwanza ilikuwa inaniuma, na ukizingatia sijala tangu sakata la Hidaya ilitokea. Baada ya masaa kadhaa kuweza kukatika, nikiwa niko chumbani nimejilalia, alikuja Gerson na kukaa pembeni yangu ya kitanda changu akiwa na sahani ya chakula. Huku akaniambia amka ule, unaonekana mchovu na haujala chochote kwa muda mrefu. Nikamwambia hapana Gerson, sijisikii kula. Mimi nakula huku sifahamu kama Hidaya amekula. Gerson alitabasamu, tabasamu lake niliona kama vile maumivu hivi. Nikamuuliza kwani kuna tatizo nisipokula? Hamna tatizo, isipokuwa inashangaza unamjali sana Hidaya kama vile ni mwanao. Ila wale watu hata hawakuamini kabisa. Bora ungekula. Nina hakika huko aliko Hidaya atakuwa amekula tu, wala hata usiogope. Hawezi kuweza kumdhuru kwa sababu ndo hazina pekee walionayo. Aliponiambia hivyo, unajua nilimshangaa Gerson. Kisha akaweka sahani yake ya chakula pembeni na akaondoka. Taratibu nilianza kula. Sikuwa na sababu ya kuweza kukataa kula chakula chake. Hata hivyo, majira ya usiku sana nilitoa simu yangu ndogo nikiwa niko bafuni, kwenye chupi nilitoa nikaiwasha. Ilikuwa simu ya laini moja na ilikuwa ina namba moja tu. Nilimpigia mtu. Mtu mwenyewe alikuwa ni Abdul, bwana Abdul. Nikamwambia halo, umehisi chochote? Nikamwambia hapana bado, lakini kuna viashiria vidogo vidogo inaonekana tunahitaji muda zaidi ili kuweza kumwokoa Hidaya. Kwa hiyo unataka uendelee kukaa huko mpaka lini? Hivi una hata sababu za kukaa huko? Kama kazi ni ngumu na haiwezekani kujua kweli haraka, bora tu urudi. Na nitatumia njia nyingine. Hi! Nilishtuka bwana Abdul aliponiambia hivyo. Nikamwambia bwana Abdul, bwana sifanyi hivi kwa sababu yako. Hata hivyo nafanya ni kwa sababu ya Hidaya tu. Ndio nahitaji kuweza kumsaidia. Kama una mawazo yako finyu dhidi yangu, potelea mbali. Nilimwambia hivyo kwa sababu alikuwa amezidisha hasira. Akaniambia unaishi naye nyumba moja? Unataka nitulie? Leo jioni ulivyomkumbatia pale kwa kumng'ang'ania, unadhani sikuwaona vile nyewe wawili? Mnaonekana kuwa mna mapenzi makali sana baina yenu. Aliponiambia hivyo nilihisi kuchanganyikiwa. Nikamwambia kwa hiyo ina maana unanifuatilia? Sawa kama ni hivyo, lakini sipo kwa ajili yangu hapa. Nipo kwa ajili ya Hidaya tu. Hidaya ni sawa na mwanangu na nimeishi naye vyema huyu mtoto. Kwa hiyo usinipangie cha kufanya. Hata kama akiniambia nifanye nini ili nimpate Hidaya nitafanya. Hivyo mwanamke una kichaa wewe? Unawezaje kunijibu hiyo namna, unawezaje kunijibu namna hiyo? Mimi nikakata simu, sikutaka makelele kwa wakati ule. Kisha nikamtumia message. Nikamwambia kwamba Gerson alisema amenitafuta kwenye simu yangu. Ikiwezekana itrack na namba yake ili tujue alinitafutia akiwa eneo gani na anapelekwa wapi wakati mwingine. Baada ya kuhakikisha ujumbe umemwendea, nilizima simu na kisha nikairejesha ndani ya kipochi manyoya changu kwa sababu nilikuwa nimeificha. Hapo kidogo sasa nikarejea sasa chumbani kulala.
Siku ya pili pia hakuna nilichoweza kuambulia zaidi tu ya mashaka kidogo tu, ila kabidi nifanye jambo. Siku ya tatu niligoma kula kabisa, maana ilikuwa kila nikimuuliza Gerson kuhusu Hidaya ananiambia kwamba hajapatikana. Nilimpigia simu baba Hidaya, yeye mwenyewe ananiongelesha utopolo tu, wivu ulikuwa unamsumbua. Nikawa namkatia simu. Nikaamua sasa kuweka ngumu kwenye kula siku tatu mfululizo. Nikaanza kudhoofika kiafya, sikuwa na kula. Siku moja Gerson alikuja, alikuwa amechafukwa sana. Sijui alikuwa na shida gani. Nikiwa sipo sawa kiafya akanikumbatia. Sikumuelewa hivyo, nikawa mpole tu. Nikamuuliza Gerson shida nini? Akasema, Kemi, nakupenda sana, unafahamu hilo. Aliongea hivyo, mimi nilipata aibu moyoni. Kwa kweli nimeshatambua kwamba simpendi kabisa, maana hata alipokuwa amenikumbatia sikuwa sipo comfortable hata kidogo. Ikabidi nimuulize, ndio nafahamu kama unanipenda, kwani tatizo ni nini? Tatizo ni wewe hunipendi. Alipoongea hivyo nilihisi kwamba sijui nisemaje, yaani kwamba kashajua kwamba simpendi. Lakini kajuaje? Unajua isingekuwa rahisi eh? Isingekuwa rahisi kwangu pia kumuonyesha kwamba simpendi, afu niko ndani ya nyumba yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo nilijitahidi kumuonyesha kwamba nampenda. Sasa kajuaje? Nikamwambia hapana Gerson, unaposema hivyo unakosea. Mimi mbona nakupenda? Macho yangu yalidhihirisha unafiki uliokuwa ukitokea kinywani na sio moyoni. Gerson akaniambia, kweli unanipenda? Aliponiuliza nikabaki tu kwenye mataa. Ina maana hakuamini au kuna kitu tayari kashajua? Sasa nilikuwa najiuliza, hata sielewi ilikuwaje kuwaje. Nikashtuliwa na busu kutoka kwenye lips zake. Nilihisi kichefuchefu. Busu lake baya, yani sikupendezwa nalo hata kidogo. Niliwaza. Nilivumilia mwanzo tu, lakini hatimaye sasa uvumilivu ulikuwa unanishinda. Kwanza nilimsukumia mbali kidogo. Akaanza kucheka pale, alicheka sana kwa sauti kubwa mno, na alikuwa ananiangalia mimi ambaye nilikuwa na yumba kutokana na njaa nilizokuwa nazo. Akaniambia, unaogopa kunibusu mimi? Kwa sababu unipendi kabisa. Hilo mimi nalifahamu. Najua kuwa hukuja hapa kimakosa, bali ulikuja hapa kimakusudi. Hukuja hapa bure. Nyie, aliposema hivyo nilihisi kuchanganyikiwa. Kwani kipi nimefanya mpaka nigundue ghafla hivyo? Nikiwa nawaza, alinishika kwa nguvu na kuanza kunitongoza zangu kwa lazima. Sikuwa tayari kwa hilo. Hivyo nilianza kumzuia asifanye huo upuuzi wake. Nikamwambia Gerson, una akili wewe? Una kichaa kweli wewe? Utakuwa umerukwa na akili wewe. Sio bure kabisa. Ndio, ni kweli kabisa nimerukwa na akili Kemi. Kwa sababu yako nimerukwa na akili. Nilikupenda tangu siku ya kwanza nilipoweza kukuona. Mimi sio mwalimu wa muziki, lakini nililazimu niwe mwalimu wa muziki kwa sababu yako. Maana ulikuwa karibu na mtoto wa tajiri, tajiri mkubwa kabisa jijini hapa. Sikuwa na namna nyingine zaidi tu ya kuwa karibu na wewe. Kisha nikapata dili. Iwapo nitamteka mtoto wa tajiri yako, nitapata mabilioni ya pesa tena ndefu tu, na nitakuwa mbali kimaisha. Baada ya kufika mbali kimaisha, wewe utakuwa mke wangu. Nitaishi na mwanamke ninayempenda kwa maisha ya kifahari. Utaacha kuwa mfanyakazi wa mtoto mdogo. Sasa kwa nini ubaki kuwa mtumwa? Nyie, Gerson alipoongea hivyo nilikuwa nimeshapandisha hasira mpaka mwisho wa mipaka yangu. Hasira zilikuwa zimenipanda. Kwanza nilimzaba kofi ambalo mpaka leo hii sijui kama atalisahau. Siamini maneno yake hata kidogo. Na kama ni hivyo basi kwa nini sasa ananiambia maneno yake? Mshahara wa hatari kwanza ulinicheza.
Nikahisi kukimbia. Nilisogea mpaka mlangoni, nikataka kukimbia. Akaniambia haina haja, kwa sababu sitakuruhusu waweze kukupata. Kama umeweza kuninyang'anya donge nono la mabilioni ya pesa kwa msaada wako, basi acha tuone namna utakavyoweza kukusaidia. Mimi nitaondoka na wewe. Nilishtuka sana. Unajua mpaka nilichanganyikiwa. Nikamwambia unamaanisha nini? Hapo nina moji, nina hofu, huku nikiwa nimezikamata nguo zangu ambazo zilikuwa zimechana chana. Akaniambia namaanisha hivi, umewasaidia sana. Kwanza uliweka simu yako kwenye mkoba wa Hidaya, baada ya kuitoa sauti na ukawasha data na ukaacha mwanga mdogo sana ili isishe chaji. Kisha ukaja hapa na simu ndogo na kuwaambia wazidi kuweza kunifuatilia. Hongera. Hakika ya kwamba una akili sana. Wamemwokoa Hidaya na pesa sitapata tena na maisha yangu yapo hatarini, ila sitakuacha wewe mwenyewe. Nyie, moyo wangu uliripuka kwa furaha baada ya kujua kwamba Hidaya ameokolewa. Lakini hatari mbele yangu ni vipi nitaondoka kwenye mikono ya huyu shetani? Siwezi tena kukaa naye karibu tena. Nilijuta kwa kutokumwamini Abdul toka mwanzo, kwa sababu aliniambia Grayson sio mtu mzuri kwangu. Nikiwa nawaza hivyo, alinichania zaidi nguo yangu nilikuwa nimeivaa kwa kuivuta. Ni ngumu sana kuamini kama mwanaume ambaye nilikuwa namuona mzuri na mpole kama Gerson amegeuka na kuwa shetani. Ina maana hiyo ndo rangi yake halisi sasa. Alinikumbatia kwa nguvu baada ya kunichania sasa kwenye chupi yangu, huku nikilia kwa uchungu kweli kweli, ili asinifanye kitu chochote kile. Lakini hakuwa muelewa hata kidogo. Aliweza kuniacha mtupu na kukutana na simu ambayo niliweza kuificha. Alibaki tu akiniangalia kwa hasira, nikiwa nimejikunyata pale kitandani kama kinda aliyekosa mama, nikiwa mtupu kabisa. Kisha akavua nguo zake baada ya kuweza kuipasulia mbali ile simu. Siamini kwamba mimi naenda kubakwa. Niliona bora kabisa kubakwa na mtu mwingine, ila sio huyu shetani. Kwanza niliogopa na kuruka kutoka pale kitandani. Nilikimbia mara moja na kukaa pembeni, lakini hakunipa nafasi hiyo, maana aliwahi kunikamata na kanirejeshea kitandani. Nilijiona nikipotea. Nifanye nini sasa? Sina msaada. Unajua nitamani hata malaika ashuke kutoka mbinguni ili aweze kunisaidia, lakini haikuwa hivyo. Haikuwa rahisi. Basi alianza pale kwa kunilazimisha, ananilazimisha lazimisha, anaanza kuniweka vidole huko chini. Kweli jamani, ndo mwanaume niliyesema kwamba nampenda na nipenda hapo mwanzo. Kweli mimi nilikuwa kipofu kumpenda mtu huyu, hata kwa bahati mbaya najuta. Wakati huo mlango ulisikika ukipigwa kwa nguvu sana, nikapata tumaini kwamba nitasalimika. Baada ya Gerson kusikia hivyo, aliweza kuvaa nguo zake na kuingia bafuni. Nilibaki naogopa mpaka nikahisi kuchizika. Niliweza tu kujikunyata na kuficha sura yangu chini ya magoti nikiwa nalia. Sijui ni nani aliyefika kama msaada, na ninachojua ni kwamba mlio wa risasi uliosikika kutokea mlangoni ulinishtua mpaka nikawa naenda kupoteza fahamu. Niliweza kuhisi kusikia sauti ya Bwana Abdul akiniita Kemi. Sauti ile ilikuwa ikijirudia rudia mara tatu kwenye masikio yangu. Kusema kweli, nilihisi kufunikwa na nguo nzito, kisha nikanyanyuliwa kutoka kitandani. Sijui walikuwa wangapi, ila tu nilihisi sauti ya nyayo nyingine pia. Baada ya hapo sikuwa sawa hata kidogo. Nilipoteza fahamu zaidi. Nilikuja kuzinduka niko hospitalini. Mboni za macho yangu ziliacha kupepesa pepesa baada ya kukutana na taswira pendwa kwenye macho yangu. Mtoto mdogo na mzuri sana aliyeachia nywele zake nyeusi, mwenye macho makubwa mazuri na kiini cha blue fulani hivi, ni mwenye tabasamu la asili. Sikuamini mpaka machozi aliponitoka jamani, siamini. Alikuwa ni Hidaya wangu. Nikaita mpenzi. Yaani niliita huku nikilia kwa uchungu. Akaniambia ndio Auntie Kemi, ni mimi tena, kwa msaada wako niko salama Auntie Kemi. Kwa nini usiwe mama yangu tu? Aliongea hivyo, nilihisi kuguswa, kwani nilikuwa namchukulia kama mwanangu toka mwanzo.
Na mimi nikamuuliza, kwa nini wewe mama yako? Bila shaka mama yako yuko hai na atakuja tu kwako siku moja. Nilipomwambia hivyo alijikuta akilia. Auntie Kemi, kweli mamangu yuko hai na mamangu ni wewe. Sijui kwa nini hunikumbuki, hukumbuki kitu chochote. Alijitupa mikononi mwangu na kuanza kulia. Kwanza nilihisi kupagawa. Ni lini kwani mimi nilipata mtoto? Mimi nimetokea kijijini, nikaja huku mjini majuzi juzi tu kuja kuwa kama msaidizi, lakini ghafla nageuka kuwa mama yake. Nikamwambia inaonekana walikutesa sana hadi ukawa una hofu dhidi yangu mpaka unaona kama na mimi pia ni mama yako. Hapana Kemi, unajua huyu mtoto Hidaya yuko sahihi kabisa. Wewe hapo ndo mamake mzazi, ni mke pekee wa Bwana Abduli, sema tu ukumbuki kitu. Na unajihisi ya kwamba Kemilembe baada ya kupata tatizo la kumbukumbu. Aliongea Asia ambaye alitokea mlangoni na kukaa baada ya kufika wodini. Niliona wananichanganya tu, sijui chochote. Niliangalia tu pembeni, mwanzo nikainuka na kumkumbatia Hidaya. Nikamwambia usijali, nitakuwa nakupikia Hidaya na kuandalia chai uipendayo, na kila unachokitaka nitakuwa nafanyaje na kupatia, sawa? Ila usinifananishe mimi na mama yako. Nilimwambia hivyo akakubali. Kweli kabisa, huku machozi yakimtoka. Nilifurahi kuona yuko mzima kabisa na hana hata mchubuko wote. Da, kumbe ni kazi sana kuwa na mtoto wa tajiri aisee. Kutekwa nje nje. Baada ya muda nikapewa ruksa kutoka hospitali na alikuja Bwana Abdul kunipokea na kunipeleka nyumbani. Nilimshukuru, nikamwambia asante kwa sababu alinisaidia. Yeye akanijibu ni jukumu langu kama mume kukupatia msaada wewe. Aliniambia hivyo, mimi nikabaki tu kumshangaa, ina maana nilikuwa mimi mke wake kuanzia lini? Ha? Lakini baadaye Bwana Abdul akaniambia usijali. Nimekuoa hivi jana ulipokuwa umelala kitandani pale hospitali. Nilikusainisha mkataba bila wewe kuweza kujitambua. Ni kwa namna gani unamthamini mwanangu? Kwa nini sikufanyi mama yake? Alafu unafahamu kabisa kwamba nakupenda. Ningekwambia ukiwa mzima hivi na akili zako timamu ungenisumbua sana. Aliniambia hivyo, mimi nikabaki tu nisiamini kile anachokisema. Nikawa nakumbuka namna ambavyo Gerson alitaka kunibaka. Ningeshaharibikiwa mimi tayari. Basi niliendelea kujilaza mpaka pale niliposikia njaa. Nikainuka kitandani, nikatoka nje ya chumba changu, nikawa najiongea kuelekea jikoni kupata chochote kitu. Nikiwa natembea nilihisi kilio cha Hidaya akiwepo chumbani kwake, huku babake akimbembeleza. Ikabidi na mimi nisogee nijue tatizo ni nini, nimsaidie kumnyamazisha. Ila ghafla nilisita kuingia chumbani baada ya kusikia maneno ambayo da aisee. Nilimsikia Hidaya akisema, hapana baba, yeye ni mamangu mzazi, ni mamangu kweli, lakini hata nikumbuki kabisa. Ina maana ataishia kunisahau maisha yake yote. Anajiona kama mtu ambaye ana miaka 20 tu, lakini mkubwa na miaka 28 na amenizaa mimi. Sasa kwa nini asijaribu hata kidogo kuweza kunikumbuka? Hidaya aliposema hivyo, nilibaki kimya nisielewe ina maana mimi nina miaka 28 kuanzia lini? Mwanangu, mamako hajakusahau wewe tu. Hata mimi pia amenisahau. Kwa mama anahitaji msaada wetu sisi wawili, sawa? Ni vyema zaidi kama tukiishi naye hivi hivi, afadhali kuliko alivyoondoka kwetu, sawa? Lakini hata kama ametusahau bado anatupenda. Haswa wewe anakupenda sana mwanangu. So unaona wewe mwenyewe. Kwa hiyo baba, mfano mama anakupenda tena kwa mara nyingine, akapata mtoto mwingine, anaweza akanichukulia mimi kama binti wa kunizaa au atanichukulia mimi kama mtoto tu wa kambo kwa mwanaume wake? Swali la Hidaya liliufanya moyo wangu kuuma sana. Kwa kweli naweza kuwa mama yake? Mbona viashiria vyovyote sivioni? Kwanza nilienda jikoni nikamkuta Asia akiandaa chakula na kumwomba chakula nile nikiwa nimevurugwa kabisa. Siamini wanachokisema eti kwamba mimi na miaka 28. Nilichukua simu yangu kwanza na kumpigia mama yangu ili niweze kuongea naye. Nikamwambia, halo mama, za huko? Nilimwambia hivyo mama. Kisha tukasalimiana. Ikabidi nimuulize mama, nilimaliza kidato cha 6 mwaka gani?
Mama akabaki ameshangaa tu, kisha akanijibu kwa kusita sita. Miaka 8 nyuma. He! Nilihisi kuchanganyikiwa kabla hajanipiga swali. Akaniambia kumbukumbu zako zimeanza kurejea mwanangu eh? Aliniambia hivyo mama, nilibaki kimya, yani sielewi hata kidogo. Nilikuwa nakula bila hata kujielewa, lakini nikajikuta namaliza chakula chote. Nikamwita Asia, nikamwambia wewe Asia, sikumbuki kitu, lakini unaweza kunisaidia, si ndio? Asia alikubali na kukaa kando yangu, aliniangalia kwa uoga fulani hivi. Nikamwambia kwani mimi kilinikuta nini Asia? Na mimi ni nani? Nimewahi kuwa mke wa Bwana Abduli? Asia alibaki tu akimezameza mate. Akaniangalia serious. Afu kisha akanijibu akasema, dada ndio uliwahi kuwa mke wa kaka Abdul, na we bado ni mke wake, na we ndio ulinileta kufanya kazi hapa. Hei! Nye mimi nilihisi kuchanganyikiwa eh? Akaniambia madam nisamee, sikutakiwa kukwambia kwa sababu ningeudhuru ubongo wako. Aliongea Asia huku akininyenyekea, kitu ambacho sikukipenda kabisa. Kweli kichwa kiliniuma, nikajaribu kujua ukweli, ila hakutaka kuniambia. Ndipo akatokea Bwana Abdul na kuona, yani aliniona vile ninavyohangaika kutafuta ukweli, kujua kwamba mimi ni nani na imekuwaje. Kemi, wewe hukuwahi kuwa mke wangu, isipokuwa sasa wewe ndio mke wangu. Ni kwa sababu nakupenda mno. Alininyanyua na kuongoza njia kuelekea chumbani. Akiwa na mimi alinifikisha chumbani kwake na kuniketisha. Kiufupi nilianza kutilia shaka kama hivyo mimi ni nani. Nikiwa ninajiuliza mimi ni nani, akanibusu kwa utaratibu, maana sikumpinga. Siamini, yani hii ndo busu ambalo nahisi nilikuwa nimelizoea kwa muda mrefu sana. Sasa na mimi nilimisi mno. Japo mwanzo nilikuwa naona kama vile ananionea, lakini busu la huyu kaka nyie tamu. Hakuishia hapo siku hiyo. Kilichofuata ni kikubwa. Alianza kunitomasa tomasa namna fulani hivi, nikiwa nimetulia tu, na mwishowe mimi pia nilinogewa, nikaanza kumpa ushirikiano. Akili yangu iliruka na sikumbuki kabisa kama nimewahi kufanya kitendo kama hiki. Ila nilikuwa niko huru sana kwake. Baada ya muda kupita, nililala nikiwa ninajionea aibu sana. Sikuwa bikra na sijui ilitoka lini, maana sikuwa na mpenzi hata, au kweli nimewahi kuwa mke wake. Unajua, nikamwangalia tena fukisha mwisho wa siku tu nikatabasamu. Siamini kama niliwahi kuolewa na kuzaa. Sasa imekuwaje sikumbuki kitu? Hata binti yangu mwenyewe simkumbuki? Hapana, kwa kweli. Yeye ni binti wa tajiri, tena tajiri yangu ambaye kwa sasa ni mume wangu, na sasa sielewi kwa nini nimekuwa mrahisi kwake. Basi tulielekea bafuni huko, ndio nikahisi kupagawa baada ya kukutana na bafu ambalo nilihisi kulizoea kabisa. Ila sasa sikutafakari sana, nilioga kwa kumfuatisha Bwana Abdul, kisha akaniambia kwamba nitazame kwenye kioo. Inaonekana na muda mrefu sana sijajitazama sasa. Nilipojitazama kwenye kioo, siamini, nilionekana kuwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo mimi najifahamu. Ina maana kweli mimi ni mkubwa. Nakupenda katika hali zote, Kemi. Aliponiambia hivyo, nilihisi kutabasamu, hata mimi nampenda pia. Sikumwambia, lakini tulipotoka bafuni akaenda kunivalisha. Siamini, huyu ni yule mwanaume aliyekuwa jeuri sana hapo nyuma. Au ni kwa sababu nimemuokoa mwanae kipenzi Hidaya? Nilipokuwa nawaza kuhusu Hidaya, haraka nilijiangalia kwenye kioo. Hakika siamini macho yangu ya mimi na ya Hidaya, macho yalikuwa yanafanana. Nilijiangalia vizuri sasa, hata pua yangu inafanana na Hidaya. Niligeuka kumwangalia Bwana Abdul ambaye alibaki tu na mashaka dhidi yangu. Akaniambia usikichoshe kichwa chako, fanya unisikilize tu na usivute kumbukumbu yoyote, sawa? Aliniambia, maana alihisi kama vile ninateseka. Nikamwangalia, akaniambia wewe ni mke wangu Nilikuwa miaka 7 iliyopita baada ya kupata ujauzito wa mwanangu Hidaya. Nilikupenda tangu mwanzo. Samahani, nimesahau kusema tulikutana vipi. Nilitafutiwa wafanyakazi kadhaa na anti yangu yupo huko Bukoba mjini. Aliwahi kuwa rubani ila kwa sasa amestaafu na yupo tu. Na miongoni mwao ulikuwa wewe ambao pondo kwanza ulikuwa umemaliza kidato cha 6. Uliomba kazi nika kuidhinisha, ila sikufikiria kama utakuwa mrembo sana mbele macho yangu. Na baada ya kuona kila mara ndani ya nyumba yangu nilivutiwa sana na wewe. Ila mara kwa mara ulikuwa unanikataa, hukuwahi kunipenda, ukihofia kibarua chako kuota nyasi. Hivyo sikuwa na njia nyingine mbadala zaidi tu ya kukuelewesha na kuweza kukuingilia kwa nguvu. Nyie, aliposema hivyo nilishtuka. Ila kwa kuwa sikuwa na kumbukumbu, nilikaa tu kimya namsikiliza. Ndio hivyo nilifanya hivyo, na Mungu alivyokuwa muumba ukapata ujauzito. Hukuwa na namna zaidi ya kuweza kukubali kuolewa na mimi. Baada mimi kukuoa wewe, maisha yako yaliweza kubadilika. Na hata wafanyakazi ambao hukuelewa nilikuwa na watu wote na kwa ajili unaoamini wewe. Hata Diku, Asia, wewe ndo uliowaleta. Mlinzi wa getini ulimpendekeza wewe. Na hata shemeji yako Duli, wewe ndiye ulipenda aishi na sisi kwa sababu ulikuwa ni mwaminifu kwangu. Na baadaye uliweza kujifungua. Na baada ya kuniletea mtoto mrembo wa kike mzuri kupita kiasi, nilihisi kukupenda zaidi. Ila sijui ilikuwaje. Baada ya mtoto wetu kuweza kufikisha umri wa miaka 4, aliweza kutekwa na watu wasiojulikana. Wote tulichanganyikiwa, haswa wewe. Hukuweza kuvumilia hata nilipokuambia kwamba vumilia, tutampata. Hata ulidiriki kutoroka nyumbani kwenda kumtafuta. Nilipata tabu kukutafuta wewe pamoja na mtoto kwa ujumla. Ndio siku yenyewe binti yangu anapatikana, ulikuwa naye. Na wakati nawapata nyote wawili, haukuwa ukinielewa. Kimwili ulikuwa vizuri, lakini kiakili haukuwa sawa. Na mwisho wa siku uligongwa na gari. Na baada ya hapo ulilazwa hospitalini miezi 6, na maanisha nusu mwaka ukiwa hujitambui. Na ulipokuja kurejesha kumbukumbu, kitu chochote kile hukuweza kukikumbuka zaidi tu ya kijijini kwenu ulipoweza kumaliza shule. Hukunikumbuka mimi wala hukumkumbuka mwanao. Ni maumivu kiasi gani ambayo niliyapata. Aliongea Bwana Abdul huku akilia kabisa, yani kwa sheria anamaanisha hajaniongopea hata kidogo. Nilimwonea huruma, nikisha tu kumkumbatia kwa sababu hakuna moja wala mbili iliweza kuingia hapo kwa hayo maelezo yake. Nilihisi kama nasoma tu risala tu. Ila kila siku nilikuwa ninakujulia hali. Na mwanangu nilimwambia hali yako na kumwambia asiwahi kukuita mama siku akikuona, awe tu anakuita Auntie Kemi tu, na hata mimi asiniite baba, aniite tu mjomba. Ni binti mwerevu, alifanya hayo mazoezi. Ndio siku moja nikapigiwa simu na mama yako akisema kwamba kumbukumbu ya wewe kuja kufanya kazi hapa imeweza kurejea. Hivyo niliweza kufurahi sana, ndio nikafanya mpango ukaja hapa. Ndio hadi leo uko hapa. Hujiulizi wewe umekuja tu direct Dar es Salaam na umepata kazi sehemu husika. Si ungetafuta tafuta huko kwa watu wengine, lakini mpaka ulifikia hapa kwa sababu tayari kulikuwa kuna maelezo maalum ilibidi uje hapa. Na hatuna fursa ya kukufanya wewe urudishe kumbukumbu zako, ila zitarejea tu taratibu zenyewe muda endapo ukifika. Bwana Abdul aliongea hivyo. Mimi sikuwa na majibu hata hivyo unajua. Ila kutoka moyoni mwangu nampenda sana Hidaya. Kwa hiyo atabaki tu kuwa binti yangu. Yaani hata kama sikumbuki kitu chochote. Maisha yaliendelea bana. Sikuwa nakumbuka kitu hata wafanyaje. Na kila siku nilipojaribu kuvuta kumbukumbu, ningeisha tu kupata maumivu makali sana. Kiukweli niliishi kwa amani na mume wangu pamoja na binti yangu. Na habari ya Gerson aliishia gerezani, kwa kweli sijui alimpata vipi, wakati yeye alikimbia mwaka mzima. Naishi maisha mazuri na ya furaha nikiwa na binti wa tajiri Hidaya. Kiufupi nampenda sana, sina uhakika Kwamba ni mwanangu, lakini nampenda sana Hidaya, nastahili kuwa mama yake. Ametimiza miaka 10 sasa na kipaji chake cha muziki kimehimarika vibaya mno. Na mimi ni mjamzito hapa ninavyozungumza jamani. Nakaribia kuwa mama wa mapacha wawili wasiofanana. Siamini, nina bahati sana mwenzenu. Auntie Kemi, Jumamosi hii lazima nifanyie tafrija ya kipekee ambayo haijawahi kutokea. Nimepokea tuzo 3 za mwimbaji bora wa mwaka katika tasnia ya muziki wa watoto wa kike. Alisema Hidaya. Nilifurahi sana, nikambusu huku akinizungusha. Nikamwambia utawaumiza hao vifaranga wawili bwana, kuwa mtulivu wasije nilaumu wakiwa duniani. Nilicheka kisha nikamwambia asijali, lazima nifanye sherehe ya kipekee huku baba yake akija na kuweka mikono mabegani mwangu na kumvuta Hidaya kwenye mapaja yake. Babake akasema nitafanya mimi, si unaona mama yako amechoka, alimwambia Hidaya, na Hidaya alitabasamu. Maisha yetu kiujumla ni mazuri, japo kuna wakati napata kumbukumbu za kutisha. Ni bora hata nisikumbuke. Okay, ni hivyo tu ndo nilipata familia yangu ya ghafla baada ya kukutana na binti wa tajiri yangu, namzungumzia Hidaya. Asante kwa kunisikiliza. Haya, msikilizaji, asante pia kwa kuweza kusikiliza mkasa huu ulioandikwa na mwandishi Sumaiya Mwendo na imesimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay. Simulizi mbalimbali utaendelea kuzipata hapa kwenye akaunti yangu ya Ankojay Simulizi. Tafadhali nikuombe usiache kusubscribe. Subscribe sasa ili uendelee kufaidi utamu wa simulizi zangu nazoziachia kila leo. Bye bye.